Tell your neighbor we are about to eat.
Chakula cha uzima.
We are about to eat the food of the Holy Spirit.
Benye balikuwa jana nilibambia kwamba
Those who were here yesterday, I told them that
nimewahi kusikia wahubiri wengi,
I have had a lot of preachers,
lakini hakuna mhubiri kama baba yangu.
but there is no any other preacher like my father.
Mhubiri mzuri, mpakaliwa mafuta wa Mungu.
He's a very good preacher. He was oiled by God.
Nilimjua tangu 2013
I knew him since 2013.
mpaka leo nikingaliki pamoja naye.
Up to now, I'm still with him.
Wakati ambao mimi naweza msahau ananikumbukaka.
When I forget him, he always remembers me.
Unajua kwa watoto babaya wenye tunasababu wazazi yetu,
You know, we are bad children. We end up forgetting our parents.
lakini mimi ninapomsahau yeye ananikumbuka na ananiombea.
But when I forget him, he's always remembering me.
Na hii juma Kampala tuko nabarikiwa.
This week, we are getting blessings.
Alikuwa hapa zaidi miaka 10 iliyopita
He came here 10 years ago.
na alihubiri kanisa letu la El Shaddai. Nafikiri Pastor Mushana anakumbuka,
He preached here at El Shaddai.
maana ndio mwenye kuwa pamoja nasi ile wakati. Amen. Alihubiri kanisa letu la El Shaddai,
He preached our church El Shaddai.
na kwa sababu ya neno la unabii ambao alizungumza kwa ajili yetu,
And because of the prophet's word that he said,
sema kwamba kanisa la El Shaddai ni moja ya makanisa ambazo Mungu amebariki hapa Uganda.
he said El Shaddai is among the churches in Uganda that are blessed.
Tulikuwa zaidi ya watu 100, lakini 80% haikuwake tena hapa Uganda.
We were more than 100, but 80 of them, they're not longer here.
Hapa ndio kwenye tuliona watu walikuwa ba matope habana hata bako na ba mwagano la kale, lakini leo tuko tunao mabuilding zao pale nje zinashimama.
We received people who are from mud here, but right now we see their buildings standing there.
Na bote wenye hawakuwake tena na shi hapa ni bachungaji ba makanisa kubwa hapa Kampala.
And all those who were not here, who were here, who are not here with us, they are good preachers there outside.
Ambia tu mwogope menya kuko mahali patakatifu.
Tell your neighbor you're in a holy place.
Kuna neema ya Mungu hapa siku ya leo ambao pia itakuambukia siku ya leo.
There is a blessing here today that may end up falling onto you.
Kamata bike na karatasi, na kama una bike na karatasi, hii mahubiri itakuwa kwa mtandao partir ya kesho.
Get a pen and a paper. If you don't have a pen and a paper, this is going to be on the media.
Nitakuomba uendelee kuifuata ku YouTube.
I'm going to tell you to keep listening to it.
Kuna neema kubwa ambayo itakufuata maisha.
There is a big blessing that's going to follow you.
Na kwa heshima kubwa ninamkaribisha mzee wangu anaposogea mbele, tunashangilia tu kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu.
We are going to introduce our pastor.
Ongeza tena shangwe na vigelegele.
Continue clapping.
Shangilia tena sana zaidi kwa jina la Yesu.
Vizuri sana, tuseme amen.
Amen.
Tena nauliza haleluya.
Amen.
Mara nyingine haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Butembo tunasemaka Yesu ni ufunguo watu wote wa maisha. Yesu ni ufunguo.
Wa maisha.
Okay, tukae kwa makofi na vigelegele.
Let's sit down while clapping our hands.
Vizuri. So unaona mimi hapa.
You see me here?
Hii ndio nakuwaka ukiri. Ukiri wetu. Confession yetu
This is our confession.
ya tunaamini kwamba Yesu akifungula hakuna mlozi mwanaweza funga.
We believe that if God opens, no devil can close.
Sisi tunaamini hata damu ya jamaa ilifungaka, Yesu anafungulaka.
We believe that even if the blood of your family closed, God is going to open.
Tulitengeneza ma t-shirts,
We made t-shirts.
tunaandika hivi.
We wrote like this.
Tunakuwa na hii autocollant, tunaandika hivi.
We have this autocollant. We wrote like this.
Yaani mu masalon zetu kila mtu ana hii anatia kwenye kabati, anatia juu kwenye ukuta.
Even in our saloons, people keep them in their wardrobes.
Na kwa kanisa letu juu tunaandika Yesu ni ufunguo.
Even in church, we write that God opened doors.
Hata huko Muislamu unapita pale, upende na usipende, ukisoma utasoma Yesu ni ufunguo.
Even if you're a Muslim passing by, like it or not, you're going to read God opened doors.
Yaani hii imetawala Butembo yote.
That's why this has taken over Butembo.
Tukikutana barabarani atusalimianake bonjour.
We met on the road. We don't greet each other good morning.
Bonjour tuliachia Patrice Kinshasa.
We left good morning for Patrice in Kinshasa.
Shie tunasalimianaka Yesu ni ufunguo.
For us, we greet each other like God is the door.
Kisha mwingine anakubali wa maisha.
And the other the response for life.
Yaani tumemfanyia Yesu publicité kwa njia zote.
That means we are making advertisement for God.
Na nitatoka hapa itabakia mubinywa yenu.
And I'm leaving here, but it's going to remain in your mouth.
Na wasalimia nyie bote, Yesu ni ufunguo.
I greet you all. God open doors.
Ukikiri vile na itavala mwili.
If you believe like that, it's going to wear flesh.
Nasema Yesu ni ufunguo.
I tell you, God open doors.
Basi mimi ni mgeni hapa.
I'm a visitor here.
Naitwa Bishop Wanyenga Magala Yedidia.
I'm called Bishop Wanyenga Magala Yedidia.
Ya. Nakuwa baba na batoto tatu.
I'm a father of 3 children.
Mtoto yangu wa mwisho kuna 25 ans.
My last born has 25 years.
Kubonesha kwamba nimezeeka.
That shows that I'm old.
Deux filles et un garçon.
2 girls and 1 boy.
Mke wangu anaitwa Mama Bimwana.
My wife is called Mama Bimwana.
Mjakazi wa Mungu, tunamfanyia Bwana kazi.
She's a servant of God.
Tunatumika wote.
We work together.
Kwa neema ya Mungu mtamuona katu.
You're going to see her one day.
Namshukuru sana Bishop Prince Mundeke
I thank Bishop Prince Mundeke,
ambaye amefanya tena bidii tuwe hapa.
who made his powers for me to come here.
Mungu akukutanisha na mtu mwema.
God made me meet a good person.
Acha nikuambie secret.
Let me tell you one secret.
Secret yenye itakusaidia ukufe mbio bila kukunywa sumu.
A secret that's going to help you to die without taking poison.
Kama unakunywa sumu,
If you take poison,
maana yake haupendi kufa mbio.
that means you don't want to die.
Ukitaka kufa mbio,
If you want to die earlier, I'm telling you a secret.
nakupatia secret. Tafuta batu bote bakupende,
Look for everyone to love you.
utakufa mbio.
You're going to die earlier.
Tafuta batu bote bakupende na bakushuhudie mzuri,
Look for everyone to love you and say good things about you.
utakufa mbio.
You're going to die young.
Hautabapataka.
You're not going to get them.
Ukipata tu wako mumoya
If you only get one person,
mwenye anakuambia mimi nakupenda, rizika na ile, usitafute bengine.
one person who says, I love you, be there with that. Don't look for others.
Mie nampenda Bishop Prince Mundeke,
Me, I love Bishop Prince.
rizika na ile.
Take it like that.
Mama Lorette,
Mama Lorette,
I love you so much.
nakupenda sana.
Rizika na hiyo.
Take it like that.
Est-ce que munasikia ile secret?
Do you get a secret?
El Shaddai Vision Church naipenda.
I love El Shaddai Vision Church.
Mimi naongoza El Shaddai of Congo.
Me, I'm a leader of El Shaddai of Congo.
Ni communauté mbili tofauti.
There are 2 different communities.
Lakini Mungu alipendaka majina yao vile.
But God loved the names to be like that.
Nilikuwa na somo ambayo nimeanza jana.
There is a lesson that I started yesterday.
Acte chapitre 16.
Acts chapter 16.
Njo somo.
That's the lesson.
Somo yetu ni Matendo ya Mitume sura 16.
The theme of today is the Acts 16.
Est-ce que naweza pata 10 personnes?
Nsobola okufunayo abantu 10
Ukie mjipange.
bajje bayimirire wano mu maaso.
Nionyeshe kwanza Jésus, hein? Mbele niseme juu ya Jésus, nionyeshe kwanza Jésus.
Nga sinnaba bagamba ku lwa Yesu, kansooke mbalage Yesu.
Ile rangée yote ya baimbaji pale. Venez parce que muko seti.
Kwaya yonna mwenna mujje wano.
Mukimbio mbio. Na hapa nikamate 3.
Ne wano kanfunewo basatu.
3. Mukimbio mbio.
Kanfunewo basatu.
Mujipange kwanza hapa.
Line up here.
Mstari yenu hapa. Mbio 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 sana.
Make a line here. Hurry up.
Hapa hivi, hapa. Anzia huko. Mjipange kwanza. Sasa hii maneno yenye ndakuwa nasema
Bino ebigambo bye ngenda okwogera,
wewe utaniachia usiseme.
ogenda kundeka toyogera.
Juu nisiende na retard. Mimi ndabisema na niko na tafsiri. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Hakuna mtoto mdogo hapa.
Garçon mdogo. Kuya huko, kimbia. Kimbia. Kijana nasema kimbia, kimbia. Ah, voilà. Pale unakimbia. Wewe kuwa hapa. Kuwa hapa. Jongeza kwanza hii kitu yako kuya hapa. Si nadhani mko mnaona, sikuwapatia makaratasi, ningepasha wapa makaratasi, lakini mniache tu niseme. Niseme kidogo juu ya Jésus. Jésus anapenda bamtape kusudi afanye kitu. C'est pourquoi mnaona tunatia kama programme za malouange, za maadoration. Ile yote tu ni juu ya kukokota faveur kwa njia ya ile louange. Kwa bitu tungine unamusifu anakupa. Na anakupa tena bure. Sasa mnaona hapa, ça c'est le bois. Nitakuwa natumia verbe mot. Nitakuwa natumia mot fort. Mubiote. Sitakuwa nasema dur, sitakuwa nasema, nitakuwa nasema fort. Mnaona hapa le bois est fort. Niseme basi muti, twende kumuti. Kijiti, muti, mbao, sina kwa nguvu, sina kauka. Njoo hapa. Le bois est fort, mais le fer le coupe. Inakuwaka fort, nguvu, lakini chuma inafanya nini? Si shoka inakuwa chuma, si mpanga inakuwa ya chuma. Le bois est fort. Ate simame ae bois. Le fer le coupe. Le fer est fort, mais le feu le fond. Est-ce que Mungu mnanifuata? Mwenye hata kwa ananisikia, hata kwa yako mimi naenda. Le bois est fort, mais le fer le coupe. Le fer est fort, mais le feu, mukiswahili njo nini? Le fond inayeyushaka. Ukikamata chuma unaitupa mumoto itayeyuka. Le feu est fort, mais l'eau l'éteint. Le feu est fort, mais l'eau l'éteint. L'eau est forte, mais le soleil l'évapore. Est-ce que Mungu mnanisikia lakini? Le feu est fort. Non, non, l'eau est forte. Mais le soleil l'évapore. Le soleil est fort, mais les nuages le cachent. Oh mon Dieu. Le nuage est fort, mais le vent le pousse. Mungu mnafuata lakini. Wapi pale kwenye niko? Le vent pousse le nuage. Le vent est fort, mais les montagnes le résistent. Hata upepo kwa mkali yae haiangushake mulima. Mulima nayo inasimama kako. Les montagnes sont fortes, mais l'homme les aplanit. Parcelle inaweza toka mkilima. L'homme est si njoo hapa. L'homme aplanit les montagnes. Njoo hapa. L'homme est fort, mais la mort le terrasse. Oh mon Dieu, kama watu bwana nisikia mwa hii kanisa. Mtu anakuwaka nguvu, mais devant la mort, la mort terrasse l'homme. Tuko hapa sasa. La mort Est forte, mais Jésus l'a vaincu. Sikia ule Jésus, sikia huyu Jésus. Hata mauti ikuwe nguvu ae, Yesu aliishinda. Sasa huyu Yesu ukimutia kwa hivi vyote anaviangusha chini. Akipenda anaweza ambia hii muti kauka. Iko nguvu eh? Acteur mkubwa mwenye anatuleta hapa c'est celui-ci, Jésus. Ndio maana sikupenda hata mwaona kwa Jésus, nilipenda unya kwa Jésus. Quelqu'un qui est négligé, mwalizaliwa muhori ya ngombe, lakini devant la mort kifo haina vya kusema mbele ya Jésus. Problème yako haina vya kusema mbele ya Jésus. Mwenye tulikia omba hapa iko yulu ya mauti, na mimi nasema iko yulu ya maproblème zako. Nibirudilie tena, tuna sana vitesse. Le bois est fort, mais le fer le coupe. Le fer est fort, mais le feu l'éteint. Le fond. Le feu est fort, mais l'eau l'éteint. L'eau est forte, mais le soleil l'évapore. Le soleil est fort, mais le nuage le cache. Le nuage est fort, mais le vent le pousse. Le vent est fort, mais les montagnes les résistent. Les montagnes sont fortes, mais l'homme les aplanit. L'homme est fort, mais pas devant la mort. La mort les terrasse. La mort est forte. Oh mon Dieu, mais Jésus l'a vaincu. Mwende sasa mupigie Yesu makofi. Muko munaenda na muko munapigia Yesu makofi. Huyu njo mwetulikia omba hapa. Sasa munayua adui mkubwa mwanadamu ni nani? Ni nyoka, ni masasi, wala ni kifo? Mwa kama tu risasi kingio mundaacha mahubiri mimi nakimbia. Bamuniyue nyi, peut-être nyi mko nasema niko mujasiri, siko mujasiri devant la mort. Kama nyi mutabakia, mimi nawaambia mutafika nje na mimi nilishafika. Oh pasteur, uko na mjasiri, uko na imani devant la mort. Tout le monde fuit. Tunaenda sasa. Nataka niendeleshe somo yetu ya Actes des Apôtres.
Njagala ngende maaso nga mbagamba ku Acts.
Mwenye atakuwa tena wakabambi mu Actes des Apôtres, c'est toujours Jésus.
Omuntu omukulu nnyo mu Acts ye Katonda.
Jana tukasema deux points kama sidanganyiki.
Ejjo twagambye point bbiri bwe mba nga nzijukira bulungi.
Le premier point yenye tulizungumzia jana,
Point esooka gye twayogeddeko ejjo, twagambye eyo chapter
tukasema ile chapitre ikwamo mambo ya kuelewa.
mulimu ebintu by'olina otutegeera.
Mule mwa ile chapitre mukwamo histoire ya emprisonnement na histoire ya délivrance.
Mu eyo chapter mulimu history bbiri,
Mukwamo kufungwa na kufunguliwa.
mulimu okusibibwa n'okusumululibwa.
Mu mawazo ya Mungu,
Mu birowoozo bya Katonda,
wazo ya Biblia
mu birowoozo bya Bayibuli,
haiko tu ya kuleta maséminaire ya mabifungo,
si kuleeta semina z'okusiiba zokka.
vifungo ya damu,
Waliwo okusiiba kw'omusaayi,
sinjo munataka kifungo ya jamaa,
mwagala okusiiba kwa family,
kifungo ya ignorance.
okusiiba kwa ignorance,
Mon peuple périt manque de connaissance. Maki kukosa kujua ni kifungo.
okubeera ng'oli ignorant kw'okusibibwa.
Kifungo ya religion.
Okusibibwa kwa religious,
Mtu anaweza gombania Mariamu, anashinda kugombana juu ya wokovu wake.
omuntu ayinza olwana naye n'alemererwa okulwana.
Ile ni kifungo ya dini.
Kitegeeza baamusibye.
Tuko na kifungo ya tendo la ndoa.
Tulina okusibibwa kwa Fornication.
Ya unaenda kutanana na batu kimapenzi or mariage, uko najifunga.
W'ogenda ng'osangasanga different people, oli kwesiba wekka.
Kifungo ingine ni ya maneno.
Okusibibwa okulala kw'ebigambo byaffe.
Watu wakasema maneno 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 juu yako.
Abantu boogera ebigambo ne boogera ebigambo ku lulwo.
Eske nyinyi mnazania mazabau ni ya kueleza tu hivi niko nasema hapa?
Mulowooza ekituuti tujja wano just kwogera bigambo nga wendi okwogera.
Balozi balikufunga, shangazi alikufunga.
Abalogo baakusibye.
Wazo ya Biblia, kama kuko kifungo, tambua kama na kuko ufungulivu wa kifungo chako.
Ekirowoozo kya Bayibuli, bw'obanga waliwo omuntu eyakusibye, olina otegeera nti waliwo n'omuntu agenda okusumulula.
Bakiweka Paulo mu prison, tena na ule Paulo atatoka mu prison.
Pawulo bwe bamuteeka mu kkomera, Pawulo yennyini alina omumala ave mu kkomera.
Ndio maana niliwaambia hapa nyie bote, sijali maprison yenye muko amo, sijali nani alikufungaka, sijali nini ilikufungaka, na kuletea deuxième facette ya Biblia kukuonesha ya kwamba hata kama ulikuwa unafungwa, Biblia inachunga page ya deliverance ya maisha yako.
Kyova olaba nabagambye wano mwenna, sifuddeeyo mu kkomera ze mulimu, sifuddeeyo ani eyakusibye, sifuddeeyo kiki ekyakusibizza. Nkuleeterayo ebintu bibiri ebya Bayibuli okulaga nti n'oba ababadde bakusibye, Bayibuli erinza w'ogenda okudeliverancinga mu bulamu bwo.
Semeni amen.
Amen.
Shia bote tulikuwa tunafungwa.
Ffenna wano tubadde basibi.
Nilitoka Butembo na niko nafundisha thème
Navudde e Butembo nga ndi kuyigiriza
le mystère du troisième mois, siri za mwezi wa tatu.
secret za third month.
Nikaambia watu hivi,
Ne ŋŋamba abantu nti
calendrier ya Wayahudi
kalenda ya Wayahudi
ayo ni ya machiffre,
eba
ya manamba.
ya numbers.
Tunaendelea vile, uko unasema bien. Ayo ile calendrier
Eyo kalenda
hamuna amo majina.
temuliimu mannya.
Mu calendrier ya bajuif mbele na habayaenda Babylon,
Mu eyo kalenda nga tebannabagenda e Babylon,
hamukukuwaka amo majina ya mamiezi,
temwalimu amannya ga months,
lakini mulikuwamo manamba za mamiezi.
naye mwalimu namba za months.
Mwezi ya kwanza banaitaka tu premier mois,
Omwezi ogusooka nga baguyita mwezi gusooka, omwezi ogwokubiri nga baguyita mwezi gwakubiri, omwezi gwokusatu nga baguyita mwezi gwakusatu.
mwezi ya pili deuxième mois, mwezi wa tatu troisième mois. Lakini walipoenda Babylon wakarudia nchini mwao, Mungu akawaambia, nataka sasa calendrier yenu muanze tia majina ya miezi.
Nawe bagenda e Babylon ne bakomawo ewaabwe, Katonda n'abagamba, njagala kalenda mutandike oteekako amannya ga myezi.
Mwezi ya tatu bakaita mwezi wa Sivan.
Mwezi gwokusatu ne baguyita mwezi gwa Sivan.
Sivan. Nini maana ya Sivan?
Kitegeeza ki Sivan?
Siva imetoka wapi?
Siva evudde wa?
Nikazie macho usirate.
Tunula bulungi tosubwa.
Sikia mimi nataka kuambia.
Wuliriza bye ngenda okugamba.
Hakuna kitu Babylon
Teri kintu e Babylon
yenye inaweza kuwepo itumikishwe na habakuitoleaka mizimu.
ekisobola okubeerawo bakikozese nga tebasoose kiteeka mu bizimu n'ebyokulya basooka ne bakuwotera emizimu.
Na chakula kwanza wanaitolea mizimu. Inao maana Sivan ni jina ilikuwa mu mikono ya mizimu.
Kitegeeza Sivan linnya lyali mu mikono gy'emizimu.
Ju Sivan ni troisième mois ku miezi ya Bababilonie.
Lwakuba Sivan ng'omwezi gw'okusatu mu mwezi gw'Abababilooni we baavaayo,
Saba alitoka, Mungu akabambia ile mwezi ya Bababilonie mukamate ile jina yake,
Katonda n'abagamba ogwo omwezi gw'Abababilooni mukwate eryo erinnya lyo, tilufuuse erinnya lyange, mugiteeke mu kalenda yange.
inageuka yangu, muitie mu calendrier yangu, na nyie mtaanza sema troisième mois ni Sivan.
Nammwe mugenda tandika ogamba omwezi gw'okusatu ye Sivan,
No Seigneur, mbona wewe njo Mungu wa majina?
nga ye ggwe Katonda w'amannya, nga ggwe Katonda agaba amannya.
Mbona wewe njo unapanga majina? Sina wewe utunge yako.
Lwaki tosobola tuwa erinnya eriryo?
Kwa nini ukamate ya mizimu?
Lwaki okwata erinnya ly'emizimu?
Kwa nini ukamate ya mapepo?
Lwaki okwata erinnya ly'emizimu?
Kwa nini ukamate yenye balitambikia?
Lwaki otakwata emiga ge bataddeko?
Nataka niambie mtu mmoja mwa hii kanisa, Mungu anaweza kamata kitu, anaweza kamata kitu kenye kilishakuwa mu mikono ya bafumu, kenye balishazika mu makaburi, anakirekupere na anakiweka mu calendrier yake.
Njagala ngamba omuntu omu wano mu church, Katonda asobola okukwata ekintu, asobola okukozesa ekintu ekivudde mu ngalo z'abazimu nga bakiteeka wansi mu kabuli, n'akiggyayo n'akiteeka mu kalenda yo.
Nyie bote gisi muko hapa, Mungu aogope mizimu ya majamaa yenu.
Mwenna nga we muli wano, Katonda tatya mizimu gya famili zammwe.
Mungu aogope batate benye bali bafungaka.
Katonda tatya bajjajja abaabasiba.
Mungu aogope babwana benye mushakamatana nabo.
Katonda tatidde babba bammwe mwebaka nabo.
Mungu anakamata 6 ans.
Katonda akwata siva.
Anakamata 6 ans.
Katonda akwata siva.
Kenye kilikuwa mu mikono ya mapepo, kenye kilikuwa Babylon, anawaambia Waisraeli, mimi nakikamata kile kenye kilikuwa kinafungwa, kile kenye kilikuwa mu prison, mimi naenda kukitumikisha katika kalenda yangu Israeli.
Ekibadde mu gundizi y'emizimu, ekibadde wa Babylon, n'agamba abaana ba Israeli, kikutte ekyo ekibadde kisibiddwa, ekyo ekyabadde mu kkomera, ŋŋenda kikozesa. Ŋŋenda kikozesa mu kalenda yange ya Israeli.
Wewe na mie ni basifa, mie na wewe ni basifa, lakini kwa jina la Yesu, Yesu anaweza kukukamata, anakupatia sura, anakupatia maisha, na unageuka msaada kwa watu wengine.
Gwe nange ffe nze naawe ffe basiba, naye mu linnya lya Yesu Katonda asobola okukukwata n'akuwa ebuuso, n'akuwa obulamu, n'ofuuka ekintu ky'okwetaagisa mu bantu abalala.
Mungu aogope mtu.
Katonda tatya muntu.
Il n'a pas peur des démons de ta famille.
Katonda tatidde mizimu gya famire yammwe.
Ah. Ulisikia? Alisikia? Hana boga ya mizimu ya jamaa.
Tatidde mizimu gya famire yammwe.
Choma na hapa mimi nawaambia.
Kyova olaba nkugamba wano, sitidde nti wajja wano ng'oli musibe,
Siogope aseme ulikuya hapa unafungwa. Kwa sababu pembeni ya emprisonnement kuko deliverance.
lwakuba wabbali w'ekkomera waliwo deliverance.
Mie mimi naiamini kuko deliverance.
Nze ŋŋambye nti waliwo deliverance.
Haukukuya hapa bure, ulikuya hapa juu.
Tewazze wano ku bwereere, wazze wano kulwa, wazze wano lwakuba nti okusibibwa kwetaaga deliverance.
Kila kifungo inahitaji deliverance yake. Mais
Naye
haiko deliverance comme toutes les autres.
si deliverance ng'endala.
Namuogopa huyu. Huko siku nafasi mwenye asikie français. Saa ingine tena anasikia kidogo kidogo. Mumpigie mikono kwanza. Huyu yuko mtafsiri mzuri. Hapa nikasema hivi.
Wano ne ŋŋamba nti
Kukila emprisonnement kuko délivrance.
buli kkomera waliwo deliverance, naye
Mais kuko ma emprisonnement
waliwo amakomera
zenye zilikamata beaucoup de temps.
nga zaakwata akaseera kangi,
Mtu anabakia prisonnier pendant beaucoup de temps.
n'osigala mu kkomera akaseera akangi.
Nous avons une maman, tuna mama mmoja en Biblia.
Tulina maama omu mu Bayibuli
Alikuwa prisonnière 18 ans, miaka 18.
yali musibi for 18 years, nga omugongo gwe gweweseemu.
Alikuwa anakunjama mgongo. 18 ans, miaka 18.
18 years.
Nous avons une maman, une autre maman qui a beaucoup souffert 12 ans, aliteswa miaka 12.
Twalina maama omu ng'oyo maama asufferinze for 18 years, nga afuluma n'omusaayi.
Iko natokwa na damu. Alikuwa mu prison ya magonjwa.
Yali mu kkomera y'obulwadde 18, 12 years.
12 ans. Tuko na baba mwingine
Waliwo ne taata omulala
alisouffrir miaka 38, 38 ans.
eyasufferinga emyaka 138, 38 years.
Ya. Ona batu bengine ba mu Bible
Waliwo n'abantu abalala mu Bayibuli abaabonaabona nnyo, naye Paul, w'olaba ono
waliteswa sana. Lakini Paulo, ona hii ya Paulo, balifunga Paulo na 15 heures, lakini banamfungula na 24 heures.
Paulo baamusiba ku ssaawa 9, naye ne bamuggyayo at midnight.
Banamfunga na 15 heures, lakini anafunguliwa na 0 heure.
Ne bamusiba ku ssaawa 9, naye ne bamusumulula at midnight.
Ndio maana nilitabiria mtu hapa, Mungu iko na uwezo.
Kyova olaba naprofetizing omuntu nti Katonda asobola.
Mateso yenye batu balipata ya miaka mingi, wewe Mungu anaifanya ya muda mfupi ili upate maisha mazuri.
N'enkya gwe Katonda agenda kafuna akaseera akampi osobole okufuna obulamu obulungi.
Natabiria mtu mwa hii kanisa, vyenye bilitesa batu kwa miaka mingi, wewe hautateswa.
Prophetizing omuntu mu eno church. Ebyasufferinga abantu, gwe togenda kusufferinga.
Mungu atafupisha masiku, Mungu atafupisha masaa ili upate kuinuliwa, upate maisha yako.
Katonda agenda kuyimbayo ennaku zo. Katonda agenda kuyimbayo eddakiika zo osobole okufuna obulamu bwo.
Nimepita mwa hii Uganda, nimekutana watu wako wanachunga muujiza, wanafanya 30 ans, madossier za 30 ans.
Mpise mu eno Uganda, sasa abantu nga balinda miracles, nga bakoze 30 years, bakoze 30 years.
Mungu alinituma hapa aseme nikwambie hivi, wewe prison yako haitakuwa ya 30 ans, watakuweka na 15 heures, wewe utatoka na 0 heure.
Katonda ampise wano nsobole okugamba nti gwe enkomera yo tegenda kulinda 30 years. Agenda kuta, ogenda vaayo nga midnight,
Oh, mimi nasema utatoka na 0 heure.
ogenda vaayo ku midnight, ogenda vaayo, ogenda vaayo ku midnight.
Unarate, utatoka na 0 heure. Oh mon Dieu.
Sijue juu ya nini hauyayua kama wenjo mwe Mungu iko naambia.
Simanyi ku lwaki tonaategeera nti gwe Katonda gw'ali ogamba.
Uko nazania niko nasema habari ya mtu mwingine.
Olowooza ndigamba muntu omulala.
Wewe na nyumba yako, wewe na watoto yako mutafungwa, lakini mutatoka na zero.
Ŋŋamba ggwe n'ennyumba yo, ggwe n'abaana bo mugenda yimirira, naye mugenda vaayo ku midnight.
Yako haitagawia, yako haitagawia, yako haitagawia.
Eyiyo tegenda kulwayo, eyiyo tegenda kulwayo, eyiyo tegenda kulwayo.
Mimi naambia dada mmoja hii kanisa, utaingia mundoa na unabeba mimba mara moja au nom de Jésus.
Ŋŋambye sister omu wano mu church, ogenda yingira obufumbo ofune n'olubuto. Amen.
Yako haitagawia.
Eyiyo tegenda lwayo.
Ya bengine ni ya miaka mingi, lakini ya mtume Paulo c'est de 15h à 0h.
Ey'abalala ya myaka mingi, naye eya Pawulo yali ya ssaawa 9 paka midnight.
Mungu anafupisha.
Katonda giyimpayiza.
Naambia mtu mmoja, Mungu akufupishie.
Ŋŋambye Katonda agenda kuyimpayiza.
Mungu afupishie familia yako.
Katonda ayimpayize famire yo.
Mungu afupishe juu yako.
Katonda ayimpayize ku lulwo.
Au nom de Jésus. Nilisema hivi,
Nagambye nti
haiko batu mbili tu
si bantu babiri bokka
be balikuwa na hii problem.
ababadde ne buno obuzibu.
Kulikuwako Paulo, kulikuwako Sila, me kulikuwa na Luc.
Wali Paul, waliwo Sila, naye waliwo ne Luke.
Lakini mu prison tunaenda kutana Paul
Naye mu kkomera twasanga Paul ne Silas.
na Silas. Juu ya nini abatie Luc?
Ku lwaki tebateekamu Luke?
Juu ya nini abatie Luka?
Ku lwaki tebateekamu Luke?
Japoni alikuwa pale kusoko kwenye balitosha pepo mwa ule mama.
Lwakuba naye yabadde awo mu katale. Yabadde awo baggyeko omuzimu mu oyo maama, ne Luka yabaddewo.
Luka naye iko pale, banakamata Paulo ndani, banakamata Sila ndani.
Ne bakwata Pawulo munda, ne bakwata ne Sila munda.
Kwa nini Luka haiko ndani?
Ku lwaki Luka tebamutwala munda?
Kwa sababu mpango ya Mungu iko hivi, familia yote inaweza fungwa, muji yote inaweza fungwa, lakini kuko mtu mmoja mwenye anaitwa Luka, mwenye Mungu anasema wewe hautaingia ndani, wewe hautaingia ndani.
Lwakuba pulaani ya Katonda eri nti famire yonna basobola ogisiba, ensi yonna basobola ogisiba, naye waliwo omuntu omu gwe bayita Luka, Katonda gwe yagambye nti gwe togenda yingira munda, gwe togenda yingira munda.
Na ukiuliza Mungu, juu ya nini mie sitaingia ndani?
Ne wobuuza Katonda, ku lwaki nze sigenda yingira munda?
Kwa sababu wewe hautaingia ili uandike matendo ya mitume, ili uandike ushuhuda ya yale yaliyotendeka.
Ku lwakuba gwe togenda yingira, osobola okuwandiika history, osobola okuwandiika testimony yabyo ebibi.
Tia mkono juu, tia mkono juu na kutabiria.
Teeka omukono gwo waggulu, ŋŋamba ggwe.
Hata wengine wataingia ndani, hata wengine watafungwa na jamaa.
Abalala ne bayingira munda, abalala ne basibibwa.
Wewe ni Luka, hautaingia, utaandika ushuhuda, ushuhuda.
Gwe Luka, gwe togenda yingira munda, ogenda wandiika testimony, ogenda testifyinga, nkuprofetizinga, ogenda wandiika Yesu.
Wewe utaandika ushuhuda na kutabiria, utaandika ushuhuda au nom de Jésus. Hii neno ivale mwili kwa jina la Yesu.
Kino ekigambo kyambala omubiri mu linnya lya Yesu.
Nataka nibambie, tuko na mafamille zeziko maudite.
Njagala mbagambe, tulinayo famire,
Nilishaka fundisha type de famille.
tulinayo famire,
Tuko na familia yenye ko morte.
tulinayo famire nga nnene.
Byote bya mwa ile famille
Byo buli kimu ky'omwoyo famire kyonna nga kyafa.
inakufa. Ukigusa biashara inakufa.
W'okwata ku mulimu nga gufa.
Ukiingia mundoa itakufaka.
W'oyingira mu mbaga ng'efa.
Ukibeba mimba inatoka.
W'ofuna olubuto nga luvaamu.
Ukioa mwanamke anakuacha.
W'owasa omukazi ng'akuleka.
Ukipata mwanaume bibi anakukimbia.
W'ofuna omusajja nga mukazi akuddukako.
Kila kitu kinakufaka.
Nga buli kimu kifa.
Ile ni familia.
Eyo famire.
Tuko na famille réclamée
Tulina ne famire ereclaiminga.
yenye shetani iko na lomba.
Sitaani ng'agisaba.
Mtu anapata franc, anapanda, anaanza sabia franc.
W'ofuna ssente ng'atwala, ng'atandika okubala ssente.
Yeye hana habari, revelation iko, hana revelation.
Gwe tomanyi ekiriyo, tolina revelation.
Anazania sio anaanza tembeza gari, manake alishakuwa riche.
Olowooza nti oba otandise ovuga emmotoka kitegeeza ofuuse mugagga.
Anazania kisa anakuwa na manyumba, manake anakuwa riche.
N'olowooza w'ofuna amayumba otandise ofuuka omugagga, lwakuba
Kumbe esprit ya réclamation inangoyaka mutu apate kusudi ikuye kumunyang'anya.
waliwo spirit ya reclamation erinda ofune esobole ojja ekuggyeko.
Njo utakuyaona mtu alikuwa na $100,000, kesho mkimuuliza hana hata 10,000 mumfuko.
Ky'ova olaba omuntu ng'alina $100 enkya we muzimubuuza talina wadde ne 10.
Koma shetani anakuwa na réclamer aye,
Sitaani aba reclaiminga batya?
analeta magonjwa.
Asobola oleeta obulwadde, omwana ne bamutwala ku ddwaliro, n'omutwala Nairobi Nga tawona.
Mtoto banambeba kwa hospitali, unabeba Nairobi apone, Unabeba Kigali, hapona.
N'otwala Kira nga tawona.
Unaleta Uganda, hapona.
N'oleeta Uganda nga tawona.
Magonjwa ya mtoto mumoya inatuma unauzisha parcel.
Obulwadde bw'omwana omu ne bulekera ggwe okutunda ettaka lyo.
Uko nasema mtoto yangu asikufe.
N'ogamba omwana wange tafa.
Ukishauzisha na mtu gari, ukishauzisha na maparcel, mtoto anakufa.
Bw'omala otunda byonna, bw'otala ntunda ettaka lyonna, omwana n'afa.
Anakufa na alishabeba vyote vya babake.
Omwana n'afa nga tutte buli kimu ekya kitaawe.
Na wanaanza polepole.
Batandika mpola mpola.
Utazunguluka mahopito.
Ogenda genda mu hospitals.
Au mwanamke alikuwa en forme.
Oba omukazi ng'atalina maanyi.
Inaanza polepole.
Ne bitandika mpola mpola.
Tumbu bwanangu.
Olubuto.
Tumbu bwanangu.
Olubuto bba wange.
Bwanangu tumbu.
Bba wange olubuto.
Twende wapi madam?
Tugende wa madamu.
Twende Afrique du Sud.
Tugende South Africa.
Avion,
Ne tulinnya ennyonyi.
séjour, hospitalisation.
Hospital.
Mimi napenda niko nasema niko naniangalia.
Njagala ngamba omuntu nga wantunuulira.
Est-ce que Mungu mnaniangalia?
Muli kuntunuulira.
Mie nimefika Butembo.
Nze ntuuse Butembo.
Nimepokelewa na tajiri wa matajiri.
Bannyaniriza nga mugagga w'abagagga.
Nilimwombeaka
Namusabira.
angali bure.
Namusabira nga talina ky'alina.
Akanipatiaka $5.
N'ampaayo $5.
Na iko bure.
Nga talina ky'alina.
Ni garso wa Bukavu.
Muvubuka w'e Bukavu yali ng'ali wansi.
Alikuwa chini. Kamwombea bote na bibi yake.
Ne musabira ne mukazi we, ne bampa engatto, n'ampa empale gy'ayambala, n'ampa essaati, n'ampa ettaayi, n'ampa na botayi, n'ampa n'essuuti,
Akanipatia kiato, pantalo yake anavalaka, akanipatia chemise, cravate, attache cravate, akanipatia na veste. Akanipatia na envelope kwa $5.
n'ampa ne envelope ng'erimu $5.
Akasema ile njoo yangu yote.
N'agamba ebyo bye byange byonna.
Ambia tu Mungu neno moja.
Gamba Katonda ekigambo kimu.
Nikaambia Mungu, Mungu mimi naenda, nitakaporudi nikutane huyu baba amebarikiwa.
Ne ŋŋamba Katonda, Katonda ŋŋenze, we mba nga nkomawo, kansange ono omusajja nga ali.
Nikaenda Bukavu mwezi ya kwanza, mwezi ya pili, kunapita miezi 7.
Ne ŋŋenda e Bukavu omwezi ogwasooka, ogwokubiri, ne wava 7 months.
Mimi naona kufoni, mimi napata avis d'appel, bananitia nitafuta.
Ŋŋenda okulaba nga bankubira,
Na ukiuliza nani?
ne mbuuza ani,
Nasikia jina ni ya ule baba.
ne mpulira erinnya nga ly'oyo omusajja.
Aseme Bishop, mimi nakutumia pesa kutransfer.
N'agamba Bishop, nkusindikidde ssente ez'okutransferinga.
Pesa ulipe avion ufike Butembo.
Ssente olinnye ennyonyi ojje wano e Butembo.
Nasema mzee, nini iko huko?
Ne ŋŋamba muzeeyi ki ekiriyo?
Mungu wako, Mungu wako ametushangaza.
N'agamba Katonda wo, Katonda watwewuunyisizza.
Kuya mbio uombee vitu vyenye Mungu amenipatia.
Jangu mangu osabire ebintu Katonda by'ampadde.
Mimi naingia mu avion.
Ne nnyingira ennyonyi,
Ilikuwa ni TMK.
yali TMK, ne ntuuka.
Nafika. Naona kwa aeroport mtu gari yenyewe nakia nipokea ni ule baba ndio yuko natembeza.
Ne ntuuka ku airport nga emmotoka ez'okuntwala ng'oyo omusajja yali okuvuga amuliraanye y'oyo omukazi we.
Mwenye iko pembeni ni ule bibi yake. Naangalia nyuma ni batoto.
Ne ntunuulira emabega nga baana be.
Ananiambia hautaingia mwa hii gari.
N'angamba togenda yingira mu eno mmotoka.
Unaona yenye iko pale.
Olaba eyo eri awo
Ilixi double cabine. Ilixi.
Ilixi.
Nikaingia ndani.
Ne nnyingira munda ne bampa driver.
Bananipa chauffeur. Chauffeur anageuza.
Driver n'akyusa emmotoka.
Baba anakia nyuma mu RAV4.
Taata n'ajja emabega mu RAV4.
Ananibeba mpaka nyumba yake.
N'antwala paka ewaka we.
Sasa niliingia munyumba.
We nayingidde amaka ge ne ntya.
Nikaogopa. Najiuliza nafika kwa nani?
Ne neebuuza ntuuse waani.
Papa toka.
N'angamba muzeeyi vaayo.
Bananibeba mudushi.
Ne bantwala mu kinaabiro.
Bananifanyia meza.
Ne bankolera emmeeza.
Naingia mshambre, mimi naona kitanda.
Ne nnyingira ekisenge ne ndaba obuliri.
Najiuliza ni nini inaendelea hapa?
Ne neebuuza ki ekigenda mu maaso.
Eh bwana, hapa kuko abayaniambia kitu.
Katonda wano ki ekigenda mu maaso nga tebannakuŋŋamba.
Asubuhi.
Ku makya ne baŋŋamba taata,
Papa, Mungu amenibariki.
Katonda ampadde nnyo omukisa.
Bandugu, baraka ni yenye batoto bakizazi ya ine batakutanaka.
Omukisa, omukisa wa four generation gye bagenda osanga.
Kama uko na nyumba mwenye kizazi ya ine haitakutanaka,
Bw'oba ng'olina ennyumba, ow'ekizaalo kyakuna tagenda musanga.
hauna baraka.
Toyina mukisa.
Hapana tembeza gari kisa batoto batembeze majante ya mtu gari ya bababo.
Tovuga mmotoka nga baana bo bagenda linyisa
Ile ni laana.
ogwo kikolimo.
Ile ni malédiction.
Ekyo kikolimo.
Unapaswa toka mudunia Papa Prince na mtoto ya mtoto ya mtoto yako anakutana franga mu banki.
Osobola ova mu bulamu Papa Prince ng'omwana w'omwana w'omwana wo asangawo ssente.
Franga yenye sokulu kule kwetu tunamuita sokulu, tati
Ssente za sokulu, grand grandpa
grandpa aliweka mu banki.
ze yaterese mu bank.
Sasa unasikia nimebarikiwa.
Mpulira nga nina omukisa.
Ananiambia mu bank
Ne baŋŋamba mu bank
alishaweza weka mo $200,000.
atereseemu $200.
Benye alinishangaza.
Naye kyanneewuunyisizza, naye n'aŋŋamba ndi kutya mukyala wange.
Ananiambia lakini niko naogopa bibi yake. Niko naona sasa bibi yangu ataniua.
Ndabanga mukazi wange agenda okunzita.
Sema kwa baraka ingine ya ukiatenganisha ndoa.
Waliwo omukisa nga gugenda kubaawukanya.
Ukiona baraka inakia munyumba lakini hamuelewanake tena juu ile baraka haiko baraka.
Wala nga waliwo omukisa ogujja naye nga temukyetegeera, manya nti si mukisa.
Shetani analeta franga.
Oyo Sitaani yaleese ssente.
Shetani analeta franga.
Ne Sitaani aleeta ssente.
Kumi ni franga ya tosha na maombi munyumba.
Ezo ssente ziza okuggyawo n'okusaba ewaka.
Kumbi ni kazi yenyewe na kefa mtu apungukiwe asingiake tena mkanisa.
Ogwo omulimu oguleese omuntu afuuke omutono.
Ananiambia kenda kubeba chantier.
N'agamba ntwala ku building nga tebannaba
Chantier haiishi. Lakini ilishamalizikia kwa $60,000.
naye nga kuweddeko $60.
Sehemu yenyewe banaita MGL Butembo, beba na Butembo.
Bayitayo El Michel, El Michel.
MGL. Nafika.
Ne ntuuka.
Asa ananileta hapa niombe pa.
Ne bandeekaawo mbu nsabire.
Sasa naambia lakini niko na probleme pastor.
Ne ŋŋamba naye nina program, pastor.
Probleme gani tena?
Ne mbuuza program kyate.
Aseme nilibebesha kamusika kaseza mimba.
N'agamba nafunisizza omwana wa 16 years olubuto, akaana k'omugagga.
Katoto ya tajiri. Huo tajiri mwa Butembo wanamuita Kahero.
Waliwo omugagga e Butembo bamuyita Kale.
Bebesha kale kamusika. Kiko kanaenda kwa masomo.
Kali kagenda ku ssomero,
Akakadevie masomo.
n'akakyamisizza, n'akateeka mu mmotoka, n'akatwala ku hotel.
Akakaweka mumutukari. Anakabeba kwa hoteli. Mtoto wa 16 ans ukimpatia hata $50 ya mapetite coupure anazania unampatia monde entier.
Omwana wa 16 years w'omuwa $50 abamanyi aba alowooza omuwadde ssente nnyingi.
Anazaniaga ni franga mingi. Katoto kanakamata.
Akaana ne katwala.
Bahati mubaya.
Omukisa omubi kwolwo olunaku
Le même jour kukutanana na kamsika kabatu
okwesanga n'ako akawala ne kafuna olubuto.
kanabeba mimi. Puis après quelques jours anaambia garçon, non nasanisha kwa na retard.
Ng'ennaku ziyiseewo, n'agamba omusajja ndaba nga ndi late.
Garçon anamwambia babako ananiua.
N'amugamba taata wanzise, dduka, va ewammwe, jangu ewange,
Toroka. Toka kwenu. Kuya kwangu. Omwe niende jichongea.
kangende neeroope.
Hero. Tajiri boss de boss.
Mugagga mu bagagga.
Kidogo tunasikia kwa radio.
Akatono ne tuwulira ku radio,
Mtoto wa patron fulani alikuwa enlevé.
omwana w'omugagga bamututte.
Na tumefanya uchunguzi, tumeona anapatikana kwa bandi mumoya kutoka Bukavu.
Ate tunoonyereza ng'ali wa muyaaye omu ava e Bukavu.
Dossier inaanza.
Ne batandikira awo.
Ile ndio banaita dossier ya réclamation.
Eyo bayita reclamation.
Kenye uko nakyo banakia kukunyang'anya akyo.
Ekyo ky'olina bazze kifuna.
Msiniambie muko na kitu hapa.
Temuŋŋamba nti mulina ekintu wano.
Usiniambie uko na kitu hapa.
Toŋŋamba nti olina ekintu wano.
Fanya étude.
Kola study.
Shu unaweza kuonisha pata ka kitu tena shetani atakanyang'anya.
Osobola okuba ng'ofunye akantu naye Katonda n'akakuggyako.
Kwanza mimi naweka mkono juu.
Ntadde omukono waggulu.
Kila réclamation mu maisha yako mimi naiannuler au nom de Jésus.
Buli reclamation mu bulamu bwo nkisazaamu mu linnya lya Yesu.
Tena mimi nasema au nom de Jésus.
Ŋŋambye era mu linnya lya Yesu.
Sasa mama, tuko kunyumba asubuhi.
Maama, tuli waka ewaka,
Ba mai mai banafika.
bamayimayi ne batuuka.
Mwenye hapa iko. Mwenye hapa iko.
Buyaga waali, kumbe ali mu kisenge.
Kumbi iko mshamba. Mie nilishitukia tu kitu mwa kinalia nje ya lupango.
Nze nagenda okwekanga ng'ekintu kikaabira wabweru wa geeti tu.
Kumbi ni baba aliruka lupango saba ba ninja.
Kumbe y'omusajja yabuuse ekikomera nga baninja. Tu.
Bahati mubaya banamzungulukia banamubana.
Omukisa omubi ne bamwetooloola ne bamufuna.
Banamwambia balitupatia $10,000 tukie kukuua.
Ne bamugamba batuwadde $10 million tujje tukutte.
Kama na weye utatupa 10 tunakuacha.
Bw'obanga ogenda tuwa 10 nawe tugenda kukuleka.
Pastor uko wapi? Pastor uko wapi?
Pasita oliwa?
Wende mbio.
Dduka mangu.
Mimi naenda ku banki yenyewe banaita BIC, ilikuwa BIC zamani.
Ne ngenda ku bank gye bayita BIC.
Nika retire 10,000.
Ne nzigyayo 10 million.
Nikaleta.
Ne nzireeta 10,000.
Tukapatia ba maimai.
Ne tuwa bamayimayi.
Vous savez quoi? Nibaambie.
Kitegeeza ki?
Kila après une semaine ba maimai banafika se bana batumu.
Buli after one week nga bakomawo nga bagamba nti babatumye.
Sasa kazi yangu mie ni kwenda retirer.
Omulimu gwange gwali gwagenda withdrawinga.
Akoshi Mungu munazania $10,000 ni mai ya kunywa.
Teeka mulowooza $10,000 mazzi ga kunywa.
Bakuweke 10,000 hapa usisabie.
We bakuteera wano $10,000 ozibale.
Utachoka na kutia bidole mkinywa.
Ogenda kukoowa n'okuteeka engalo zo mu kamwa.
Utachoka 10,000
Ogenda kukoowa
kidogo.
katono.
Niko naonyesha réclamation.
Ndibalaga reclamation.
Kusudi tena nibaoneshe kwamba pembeni ya kila réclamation Yesu iko capable kukudelivrer.
Nsobole okulaga nti mabbali wa reclamation Katonda asobola okudeliveringa.
Ya leo ndabambia.
Leero ngenda bagamba
Mwenzetu inakuwa grave. Grave kunini?
bizibu wadde.
Wanatuambia mtu mmoja sema mkiendelea hivi mtapoteza vya mingi.
Ne batugamba omuntu omu nti we mweyongerayo we bati mugenda bulwa bingi.
Mumwende ule patron, mumwende ule patron, mwende mulombe msamaha.
Mugendewo oyo omugagga musabe ekisonyiwo.
Tukatuma message.
Ne tusindika message.
Mimi ndio balitumaka.
Nze gwe baatuma.
Unaashi ba pastor mnatuitaka sasa Mungu na maproblem.
Omanyi nze ffe bapasita mutuyita nga mulina ebizibu.
Sasa Mungu nakula mama yai yenu, sina habari, sina habari.
Bwe mba nga muli kulya amagi temuŋŋambako wadde.
Lakini sasa yenyewe binachacha kule, Papa Wanyenga uko wapi?
Naye bwe bitandika okuroota nga muyita papa aliwa.
Papa Wanyenga uko wapi? Kuna probleme, mimi ni kazi yangu tu nitakuwa nakuya.
Tewali buzibu, nze mulimu gwange ngenda kubanga nzija.
Nakuya na kuombea mwako, na kemea mapepo mwako, hakuna problem.
Ne nzija ne nsabira ewuwo ne ŋŋenda.
Hakuna problem.
Tewali buzibu.
Inaenda mimi naacha barua, banasema mkuya hapa siku ya 4.
Ne ŋŋenda ne ntwalayo leeta. Ne batugamba mujje wano Olwokuna.
Lakini gisi mtaomba msamaha njoo hivi.
Naye engeri gye mugenda okusabamu ekisonyibwa yeebuti.
Mutadédommager kwanza mtoto.
Mugenda z'omwana.
Dédommagement yenyewe mtafanya, mtoto kwanza mtamuwekea $14,000 mu banque.
Kye mugenda okukola, omwana mugenda muteerawo $13,000.
Mutaleta mbuzi moya ku $1,000.
Mugenda twala embuzi emu.
Butembo banaowaka mbuzi 12. Nyinyi mnasemaka 10, meni 12.
Butembo batwala 12 goats.
Kila mbuzi moya ni $1,000.
Buli goat emu ya 1000.
Mukui.
Mujje
Sasa mwenye tutaingia mu bureau ya fake njoo mwa ile nyumba pale.
we tugenda okuyingira yeeyo nnyumba eri awo.
Hapa yuliko kanisa moya ya Sebeka.
Wano waggulu waliwo church ya Sebeka.
Kusudi tuingie mule.
Ffe okuyingira omwo nange n'oyo omusajja ne mikwano gye
Nami na ule baba na barafiki tutapiga magoti shie wote, tunaenda natembea na magoti mpaka tunafika mule.
tulina okufukamira paka nga tutuuse eri.
Kisha tunafika kwa ule bose, shie wote tunakuwa natia kichwa kumiguu ya ule bose, tunasema utusamee, utusamee.
We tutuuka ku oyo omugagga, ffenna tuteeke omutwe ku bigere bye tugambe tusaba okutusonyiwa.
Mungu mnashindwa piga magoti humu juu ya Yesu, probleme zitabapigisha tu magoti hapa.
Oli wano kikulemye, obuzibu bugenda kulinyisiza.
Unaona mtu anajifaa chef devant Jésus, lakini devant un problème, problème inaikalisha mtu na mumavumbi.
Olaba muntu ali kwefuula mugagga ewa Katonda. Naye ekizibu bwe kijja, ekizibu kisobola okutuula wansi ne mu ttaka.
Papa, na mie mwesi kubebesha mimba mimi naingia tu mwele list.
Nange ataafunisiza lubuto nayingiramu eyo lisiti.
Sibiyue kwenye balikutana naka.
Simanyi na gye beesangira.
Lakini bakasema mimi ndio pasteur.
Naye ne bagamba nze musumba,
Tulimaliza dossier.
twamala ekyo ekintu.
Hanipatia hata na $100.
Tampadde wadde na $100.
Tutalipiwa wapi?
Katonda yagenda otusasula.
Mimi nakatala ile injili au nom de Jésus.
Ekyo nkigaana mu linnya lya Yesu.
Nyie mtenda mbinguni.
Mwe mugenda genda mu ggulu.
Bana baubiyaka humo mtenda mbinguni.
Bajja wano ne babagamba mugenda genda mu ggulu.
Hamuyasomaka kitabu ya Ufunuo.
Temusomangako ku kitabo kya
Nyie bote mukienda mbinguni mtafanyaka tu 7 ans mbinguni, nyuma ya 7 ans mnarudia hapa.
mwenna we mugenda mu ggulu mugenda malayo 7 years mmale mukomewo.
Ni tuna promenade ya 7 ans.
Mugenda malayo 7 years.
Après 7 ans tunarudia shie bote mu Nouvelle Jérusalem.
Oluvannyuma lwa 7 years Mwenna mukomewo ku New Jerusalem.
Njo kwenye tutaishi milele na milele.
We tugenda obeera lubeerera.
Na Mungu ataacha mbingu anashuka mu Nouvelle Jerusalem.
Ne Katonda agenda leka eggulu akkirire wansi, ne Yesu akkirire wansi.
Na Yesu Nouvelle Jerusalem. Mi Mungu mnanituma banilipie mbinguni, nyi mko hapa.
Nze muli kunsindika bansasulire waggulu.
En tout cas iko injustice hii.
Ekyo kiri so injustice.
Iko injustice.
Ekyo kiri so unfair.
Kwa nini kwenye hatutende ikala Mungu mnasema nenda pata malipo kule?
Ku lwaki tetugenda beerayo gye mwagala bansasulire?
Les cieux sont les cieux de Dieu. Il a donné au Fils de l'homme la terre. Dunia ni yetu, mbingu ni ya Mwenyezi Mungu.
Ensi yaffe waggulu wa Katonda.
Mimi mtakuwa mnanituma kule, kule niende faa kunini?
Nze mujja kunsindika eyo yo ngende nkoleyo ki?
Eske mbinguni niko na watoto?
Eyo ninayo abaana.
Nyinyi mtabakia Mungu mnafanya maafere yenu hapa mu Uganda, mimi mnanituma mbinguni.
Mujja sigala nga mukola wano ebikolero biba munsindike mu ggulu.
Nikamaliza ile dossier mama.
We namala ekyo maama ne kiggwawo.
Ikaisha. Musika nikamrudisha kwao.
Omuwala ne mmuzaayo ewaabwe.
Ona réclamation kwa kai.
Laba reclamation ebeera wati.
Musika alishafika kwao.
Omuwala ng'atuuse ewaabwe,
Mwanaume anasema hivi, siwezi itika franga yangu ipotee bure.
omusajja n'agamba siwakkiriza ssente zange zifiire bwereere.
Anaanza tafuta tena kamusika.
N'atandika okunoonya omuwala n'era.
Kumbe musika balisha mutuma Nairobi.
Omuwala baali bamusindise Nairobi.
Akakamata bagarso 14 ya Kisangani.
N'akwata abasajja 14 abakisangani,
Akapatia kila umoja $1000, $1000, $1000.
n'abawa 1,000, 1,000, n'abasindika e Nairobi baleete omuwala.
Anabatuma baende Nairobi bamulete ule fia. Ambia mwenzako ni pepo.
Gamba munno nti muzimu.
Amuyaona kama hii ni pepo.
Temunaalaba nti guno muzimu.
Ona sasa.
Labayo.
Bana récupérer fille mu hotel.
Ne baleeta omuwala mu hotel.
Banamweka mugari.
Ne bamuteeka mu mmotoka.
Gari baliilue tangu Butembo mpaka Nairobi.
Mmotoka gye bahayarinze okuva e Butembo paka Nairobi.
Banaleta musika, balikuwa banamuita Alison.
Ne baleeta omuwala baali bamuyita Alison.
Gouvernement ya Kenya inasikia bana enlever mutu.
Gavumenti ya Kenya n'ewulira nti batutte omuntu.
Banatuma polisi.
Ne basindika poliisi.
Bakaita polisi ya Uganda.
Ne bakubira poliisi y'e Uganda.
Mufunge mipaka, kuna mtoto mwenye banaiba.
Muggaleewo enzigi waliwo omwana gwe batumye.
Heureusement
Naye
pour cet homme, kwa huyu ndugu yetu, musika anavuka Kasindi.
ku ono brother waffe, omuwala n'ayita e Kasindi,
Mitugari yote ilikuwa nyuma ya wale 14 personnes, polisi ya Uganda ikabakamata.
amamotoka gonna poliisi n'egakwata.
Bote bakabakamata.
Bonna ne bakakwata.
Abakubafungia hapa, bakabarudisha mpaka Nairobi.
Tebaabakwatira awo. Ne babazaayo paka e Nairobi.
Mu prison pa.
Mu kkomera.
Babibi yabo na batoto biko Butembo.
Bakazi baabwe nga bali eyo Butembo.
Kila asubuhi banakia lomba ration.
Buli ku makya bajja ne basaba ez'akameeza.
Oh, balifukuza mtoto kwa masomo, nipatie franga, unje ulifukuza bwana yako.
Omwana bamugobye ku ssomero mpa ku ssente.
Na mwenye alikuwa analipa nyumba ya $15 akigeuza ya 50, ya 80, aseme njoo yenyewe bwana yake alikuwa analipa.
N'oyo yabadde yasasula ennyumba n'azambusa ssente.
Sasa kese yetu ni ya retrait, lakini hakuna entrée.
Naye keesi yaffe tulina naye tekuli kuyingira.
Siku mimi nakia mwambia,
Olunaku olumu ne nzija ne mmugamba ssente ziweddeyo mu bank.
bwana, franga inaisha kwa banki. Franga inaisha.
Ssente ziweddeyo mu bank.
Acha huyo mtoto hapa.
Leka ono omwana w'abendi.
Tugombanie kwanza kwa venye biko Nairobi wafunguliwe.
Tusooke tulwanise abali e Nairobi babate.
Kisangani yote ikafanya marche Butembo.
Kisangani yonna n'ejja e Butembo.
Kama bandugu yetu banakufia kule,
Abooluganda baffe bafiira eyo.
weye tutakamata damu tunaitia mu robinet, tunaishota, tunaikunywa.
Gwe tugenda kukwata omusaayi tuguteeke mu taapu tugunywe.
Utakufa bandugu yetu.
Ogenda kufa.
Après un temps, neema ya Mungu ni neema ya Mungu.
Nga wayiseewo obudde, ekisa kya Katonda kisa kya Katonda.
Kunakuwa échange ya ba prisonnier Kenya na ba Congolais.
Ne wabeerawo change y'abaprisoner Congo ne Kenya.
Banakamata aba bandugu yetu banabatuma bote, ndege kabavushe kababeba Kinshasa.
Abo bonna ne babasitula ne batwala e Kinshasa.
Na ba Kenya bote walikuwa huko wanabarudisha.
N'Abakenya ababaddeyo ne babazzaayo.
Mimi naambia Frère Gisi watu wanafunguliwa, kamata mtoto ya watu umrudishe.
Nkugamba brother, omwana w'abendi mukwate omuzzeeyo.
Enda mrudishe.
N'amutwala.
Ule baba anasema,
Oyo taata n'agamba, naye
lakini ni kunizarau wala.
Kuno kumpisaamu amaaso oba?
Mtoto yangu napenda asome.
Omwana wange njagala asome.
Unamtosha tena Nairobi.
N'omuggya e Nairobi.
Akatuambia tu neno moja.
N'atugamba ekigambo kimu.
Sababu nakuja.
Bwe bukya,
Funga bitu yako yote nisikusikie Butembo.
ebintu byo byonna bipaakinge sikuwulira e Butembo.
Nisikusikie Butembo.
Sikuwulira e Butembo.
Japo hiyo tuko na nyumba Butembo.
Naye ng'alina ennyumba e Butembo.
Ule baba akanipa ile nyumba.
Oyo omusajja ennyumba n'agimpa.
Akasema inakuwa yako.
N'aŋŋamba efuuse yiyo.
Sasa wewe njoo uiuzishe.
Gwe gw'alina ogitunda.
Franga zitatoka unanitumia hazo.
Ssente ezigenda ovaamu ng'ozinsindikira.
Nyumba niliuzisha ku 14,000.
Ennyumba nagiguza.
Balishaka sema Butembo yote mtu asiuzake nyumba fulani, nyumba fulani juu ni ya Alison, balisha sema ni ya ule fie.
Ne bagamba ennyumba tebalina gitunda kuba y'oyo omuwala.
Nikauzisha kwa baba mwa Muhunde wa Goma 14,000.
Ne ngitunza omusajja omu owa Muhunde.
Mwenzetu akatoka Butembo na iko na $1420.
Munnaffe n'ava e Butembo ng'ezo zika ssente z'alina.
Nyumba hatuna, magari hatuna, franga yote inaisha mu bank.
Talina nnyumba, talina mmotoka. Ssente ze zonna ziweddeyo mu banka.
Akaingia avion,
N'ayingira ennyonyi, n'agenda Lubumbashi.
akaenda Lubumbashi. Lubumbashi wakamwambia baba mwa iko Butembo anatutuma tukufunge.
Lubumbashi ne bamugamba omusajja ali e Butembo agambye tukusibe, n'avaayo n'agenda e Kinshasa.
Akatoka Lubumbashi akaenda Kinshasa. Anafika Kinshasa anaona ba polisi banafika waseme mtu fulani anatutuma tukufunge.
Watuuka eyo n'alaba poliisi ng'emugamba batugambye tukusibe.
Anatoka Kinshasa anashuka Isiro.
N'avaayo n'agenda Isiro.
Isiro banamwambia mtu fulani anatutuma tukufunge.
Ne Isiro ne bamugamba omuntu omu atusindise tukutte.
Anatoka Isiro. Ile yote ni maavion eh.
Ezo zonna nnyonyi.
Una ile njoo nini?
Omanyi ekyo bakiyita ki?
Kama maya yakauka mwesume
Bw'obanga amazzi tegannaba mu tawel,
usiache kuikamula. Make balikuwa bana make tumukamule mpaka mwisho.
tolekera awo ginyiga. Tumusqueezinge paka wagwamu.
Sai anapatikana Goma.
Ne bamusanga e Goma.
Bibi yake anauzishaka mai musashe batoto bakunywe kwenda kumasomo.
Mukazi we atunda amazzi mu kaveera abaana basobole okufuna school fees.
Anaikala nje na frigo, kazi yake ni kufunga mai mu masashe.
Atula bweru ne fridge ye nga wasiba amazzi.
Lakini mama alikuwa kuwa na yake gari ya kumpeleka kusoko.
Naye maama ng'alina emmotoka ye ey'omutwala.
Batoto walikuwa wanasoma kwa masomo ya cher.
Abaana nga basomera mu masomero g'ebbeeyi.
Baba alikuwa anajenga nyumba ya cher.
Taata ng'ali kuzimba ennyumba ya bbeeyi.
Lakini sai ni mchuruzi wa mai mu masashe.
Naye kati ali kutunda mazzi mu buveera.
Réclamation.
Reclamation.
Tuko mu mafamille ziko na ma réclamation.
Tuli mu famire zirina reclamation.
Mimi nabaletea message ya kuwapatia matumaini.
Nze mbaleetedde message ebawa hope.
Ule Yesu ule mwenye iko capable anaweza kukusaidia safari yako yenye ilishafunguliwa.
Oyo Katonda alina obusobozi. Asobola okuyamba travel yo
Yesu anaweza kusaidia kusudi uende obu ufike mwisho.
osobole okugenda otuuke paka ku nkomerero.
Shetani anareklamaka.
Sitaani n'amala n'akuggyayo.
Kesho interview, masasi inalia mumungini.
Enkya interview, amasasi ne bagakuba mu Kampala.
Mie nilisubutu nife mariage na kwetu abalungaki.
Nze nagezaako okukola embaga ng'ewaffe tebawasa.
Mama, jeudi ndio nitafa mariage.
Maama, nali ngenda kukola mbaga ku Tuesday, ku Thursday, ku makya.
Asubuhi asubuhi. Laurent Désiré Kabila akaingia Bukavu na Sialunga.
Laurent Kabila nayingira e Bukavu nga sinnaba kufumbirwa.
Batu bakasema anakuya kutukomboa, kumbe mimi nasema hii ni mapepo inakuya kuniharibisha mariage.
Abantu ne bagamba aze tusumulula, kumbe nze ŋŋamba guno omuzimu.
Mie baliniombeaka musalon bya kanisa bikeshia pale.
Nze bansabira mu sitting room ebya church ne bigwiraawo.
Bakaniombeaka na babangu haiko na mamangu haiko.
Ne bansabira nga mami wange taliiwo nga ne taata wange taliiwo.
Na bakaniombeaka ku belle famille.
Ne batusabira ne mu in-law waffe.
Juu kujituma tu kufa mariage na kwenu balishakatala hakuna kulunga.
Ku lw'okwesindika. Ku lw'okwesindika okola embaga kyokka nga ewammwe baagamba teri kuwasa.
Weye utaenda mbali au nom de Jésus.
Gw'ogenda tuuka wala mu linnya lya Yesu.
Acha niseme ku quelques minutes, troisième point.
Kankugambe point eyokusatu.
Ah, nishasema lakini bya mingi.
Njogedde bingi.
Ni bya maana wala habina maana.
Birina omugaso oba?
Mtu asiniambiake hapa kama alishaolewa.
Omuntu taŋŋamba wano nti bamuwasa.
Unaweza kia jikuta tu unafanya kitu makisiki ni kwale unabutoka hapo.
Osobola okwesanga nga obuvuddemu.
Manake hii maneno ya monde spirituel hatu yake bila kuyakae.
Bino ebigambo bya spiritual world tetumanyi gye biva.
Ai. Niko nasabia bizazi ine.
Ndikubala obuzadde buna.
Baraka Mungu alikupa ifike ku bizazi ine au nom de Jésus.
Omukisa Katonda gwakuwadde gwakutuuke mu bizadde bina mu linnya lya Yesu.
Sasa troisième leçon.
Kati lesson eyokusatu,
Troisième leçon mwandiki.
lesson eyokusatu mugiwandiike.
Dans les deux cas, mwa hii hali mbili ya prison na délivrance,
Mu ino situation bbiri ey'okusibibwa n'okusumululibwa,
celui de Paul et de Silas,
Paul ne Silas,
ile ya Paulo na ile ya Sila,
ekyo ekya Paulo ne Sila,
na ya ule mwanamke mwenye alikuwa na pepo ya nyoka,
n'oyo omukazi eyalina omuzimu gw'omusota,
hakuna mwenye alilombaka délivrance.
teri wadde n'omu eyasaba deliverance.
Msome bien.
Musome bulungi.
Na Paulo hakulombaka délivrance, na Paulo naye ule mwanamke hakumulombaka délivrance,
Ne Paulo teyasaba deliverance, n'oyo omukazi teyasaba Paulo deliverance, naye bonna ne babeera deliverance.
lakini bote banakuwa délivré. Natasema nini?
Ŋŋamba nti
Paulo alikuwa naimba,
oyo yabadde ayimba buyimbi, yabadde tali kusaba deliverance.
hakuwa nalomba délivrance. Na huyu mama wa watu alikuwa natangaza, hawa ni watumishi wa Mungu, muwasikilize.
Naye ono maama w'abendi yabadde awaayo n'agamba bano bakozi ba Katonda mubawulirize.
Hakusema Paulo nateswa unifungule.
Teyagamba Pawulo nsumulula.
Paulo tanatosha pepo na habamulombe.
Pawulo n'aggyamu omuzimu nga tebamusabye.
Watoto ya Mungu, niwaambie nini pale?
Abaana ba Katonda, bagambewo ekintu kimu.
Kikawaida ya Mungu
Kisa kya Katonda
anachungaka tuombe njo tupewe, lakini kuko ma circonstances zingine, kuko mahatua zingine za maisha, hata kama hauyalomba, Baba yako aliye mbinguni ataingililia mambo na kuleta solution.
asooka n'alinda osabe olyoke ofune. Naye waliwo akaseera akamu mu bulamu n'obanga tonabasaba, Katonda wali mu ggulu agenda yingira akufunire solution.
Nasema cha maana, lakini haukunisikia.
Ŋŋambye ekyomugaso naye tompulidde.
Edar, Mungu hachungake mtoto yake apate mainformation zote.
Neera Katonda tasooka n'akulinda ofune news zonna.
Mungu hachungake mpaka tupate mainformation juu tuombe.
Katonda talinda osooka ofune news olyoke osabe.
Hapa kwenye muko kuko mwenye alishakula sumu akapona na hana habari.
Wano we muli waliwo yalidde poison n'awona n'okuwona nga tamanyi.
Kuko mwenye balitaua busiku hawakumupata lakini hauna habari.
Waliwo gwe bagenda babadde bagenda okutta ekiro naye tebamufunye.
Mungu achungake tupate mainformation zote.
Katonda tasooka linda osooka ofune information zonna.
Anakuyaka ye peke, anajiingiza mu maprobleme, anatuokoa na hatukuomba.
Ajja yekka ne yeeyingiza mu bizibu byo n'atulokola nga tetusabye.
Hey, naambia mtu mmoja hapa, utashindia maadui yako ndani ya ndoto.
Gamba omuntu omu wano, ogenda alemerera babulaba be mu birooto.
Amusikie.
Temumpulidde?
Nasema hivi, utakuwa unalala mubusingizi yako, utawashinda maadui na uko mubusingizi.
Ŋŋambye nti ogenda kuba nga weebase mu tulooto, ogenda singa abalabe bo ng'oli mu tulo.
Hii njo banaita nini?
Kino kye bayita ki?
Mtumishi wa Bwana nisaidie. 16,
Musumba nyambaako ku 16.
anzia ku verset 16, 17,
Tandikira ku chapter 6 17,
kisha niseme neno pale.
ndyoke njogere ekigambo.
Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 16 na 17 nasema hivi, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikakuwa tulipokwenda kuomba, tukakutana na kijakazi mwenye pepo ya kuagua,
19.
naye ali 19. Lakini wakati bwana zake walipoona ya kuwa tumaini ya faida yao limewapotea, wakakamata Paulo na Sila wakawakokota hata sokoni mbele ya wakubwa wa mji.
Très bien.
12.
Yeah.
Wakawaleta kwa watawala, wakasema, watu hawa wanafadhaisha mji wetu sana, nao ni Wayuda.
Très bien. 20, 25.
25. Lakini katikati ya usiku Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu na kumwimbia sifa, na wafungwa wengine walisikiliza.
Yeah. Tout à coup,
Ghafla nchi ilitetemeka sana, hata msingi ya kifungo ilitikisika, na mara moja milango ya kifungo ilifunguka na minyororo ya wote
Ya. Ai, ikafunguka na minyororo ikakatika katika.
ililegezwa.
Yes. Na
27. Mlinzi wa kifungo akiamka na usingizi, aliona milango ilikuwa wazi,
Aliona milango iko wazi,
akatoa upanga wake, akataka kujiua mwenyewe.
akataka kujiua. Yaishia pale, mtumishi wa Bwana. Makofi yakabamije ile andiko.
Mu ngalo kwekyo ekigambo.
Acha nibambie, hii njo banaitaka la délivrance par la dictature. Hamusikiake basi.
Temuwulidde.
Basi nisema nini?
Ŋŋambye mmwe.
La délivrance par la dictature.
Opposition of deliverance.
Yes.
Imposing of deliverance.
Kwa kufunguliwa kutaka na kutokutaka.
Okusumulibwa nga oyagadde oba nga toyagadde.
Na wewe utake usitake.
Naggwe oba oyagadde oba toyagadde.
Na mapepo ya kwenu itake na isitake.
Oba emizimu gyewammwe gyagadde oba tegyagadde.
Na maadui zako watake na wasitake.
Oba abalabe bo baagadde oba tebaagadde.
Mungu akikuya, kuko ma situation yenye Mungu anajiimpose na anakuimpose.
Katonda wajja, waliwo situation ezimu Katonda we yeimposinga ate naawe n'akwemposinga.
Il s'impose et t'impose.
Akwemposinga, yemposinga ate naawe n'akwemposinga.
Anaingia na hautaki.
Ayingira nga naawe toyagala.
Wakati yenye anakuinua, anakuingiza na batu habataki.
Wakuyimusa, n'akuyingiza nga n'abantu tebaagala.
Anajiimpose na anakuimpose.
Yemposinga ate naawe n'akwemposinga.
Mungu akikuimpose wewe, utapata kiti katikati ya maadui zako.
Katonda wakwemposinga, ogenda kufuna entebe makati g'abalabe bo.
Juu Mungu anakuimpose.
Lwakuba Katonda akutaddewo.
Kuna baba mmoja hivi.
Waliwo taata omu.
Yesu anampoze question, kufanya nini?
Katonda n'amubuuza, oyagala kuwona?
Unataka kupona? Ambia Yesu, sina mtu.
N'amugamba sirina muntu.
Parce que
Lwakuba
tunazaniaka pour que Mungu atudélivre, il faut kukuwe mutu.
tulowooza ffe okubeera delivered kati tusooke tulina okubeera na muntu.
C'est la logique.
Eyo logic.
Mais la logique est contre le plan de Dieu.
Naye logic eri mabega w'ekigambo kya Katonda.
Hii njo ilituma batu bengi mu Bible banapata problème na Mungu juu ya logique.
Abantu abangi bafunye obuzibu n'Akatonda lwa logic.
La logique, c'est l'art de bien raisonner.
Logic eriwo okubuzaabuza abantu.
C'est raisonner juste.
Just kulowooza.
Kuwaza bien.
Kulowooza bulungi.
Mariamu anaambia malaika,
Mariam n'agamba malayika,
ikala hapa kwanza malaika.
tuula wano malayika.
Kule kwenu kumbinguni,
Eyo ewammwe mu ggulu,
mwanamke anabebaka mimba na hana bwana.
omukazi afuna olubuto nga talina musajja.
Mie sina bwana.
Nze siyina musajja.
Sina Mungu.
Siyina musajja.
Huku kwetu kumonde, impossible mtu abebe mimba na hana bwana.
Eno ewaffe kiri impossible omuntu ofuna olubuto nga talina musajja.
C'est ça la logique.
Eyo ye logic.
Il faut qu'il y ait un homme et une femme.
Walina okubeera omusajja n'omukazi bwamu afune olubuto azaale omwana.
Pamoya banabeba mimba, banazala mtoto. Lakini kule kumbinguni hakukuwake logique.
Naye eyo mu ggulu tewali logic.
Ukitaka ukorokane na Mungu,
Bw'oba ng'oyagala kwawukana ne Katonda,
ukamate séminaire ya logique uifundishe bambinguni.
kwata seminar ya logic ogiyigiriza abantu.
Uanze fundisha malaika aenjo mwanamke anabebaka mimba.
Otandise okuyigiriza malayika engeri omukazi w'afunamu olubuto.
Uanze onesha Mungu kama mwanaume mzee, mwanamke mzee hazalaki.
Osobola okulaga nti omusajja omukadde tazaala.
Utapata problème.
Ogenda kufuna obuzibu.
Kudunia hawezi pata kazi na hauna mtu.
Ku nsi tosobola okufuna mulimu nga tolina muntu.
Il faut kukuwe mtu matakupa kazi.
Walina okubeerawo omuntu agenda okuwa omulimu.
Hauwezi enda mbali na hauna mtu.
Tosobola genda wala nga tolina muntu.
Lakini sasa Mungu yeye, Mungu yeye anaweza kukubeba mbali na hauna mtu.
Naye Katonda ye, Katonda ye asobola okutuusa wala wadde tolina muntu.
Malaika Mariamu anamwambia sina mwanaume, sasa itakuwaje?
Malayika Mariam n'amugamba sirina musajja kati kigenda beera kitya?
Malaika akamwambia
Malayika n'amugamba
Roho Mtakatifu atakufunika.
Holy Spirit egenda kubikka.
Mama, sio kama nakule Etats-Unis vinakuwa vile.
Mama, simanyi neyo mu America ebeerawo ebityo.
Shie huku kwetu tukianza chantier tunaifunikaka mabâches.
Eno ewaffe w'otandika okuzimba osooka n'ogibikkako.
Mimi nilifika pale kwenu mko najenga tu musabe mko Amerika.
Natuuse ewammwe nga muzimba buzimbi nga mulinga abali America.
Ile nyumba yote munapaswa kuifunika mabâches.
Eyo ennyumba yonna mulina ogibikkako.
Tena hapana bâches za mupya.
Ate si okubikkako n'ebintu ebipya.
Za kuchanika chanika.
Mulina obikkako n'ebikutiya nga birimu ebituli.
Kusudi benye biko napita nje.
Abantu abali okuyita wabweru tebalaba bintu biri munda.
Basikuwe banaona bie biko ndani. Bamasobo peke bako naona secret zabo mu.
N'abo abazimbi bokka bwe balaba ebintu byabwe.
Mama, saa yenye Yesu anatafa muujiza, anatuma Roho Mtakatifu anageuka bâche.
Maama, Katonda banga ayagala kukola miracle, asindika Omwoyo Omutukuvu gubeere ekikutiya.
Anakufunika juu uko chantier.
Ne gukubikka lwakuba oli muzimbi.
Batu bataona vya kuchanika chanika nje.
Abantu bagenda laba gwe ebituli byo wabweru.
Bataona bâche ya kuchanika chanika, kumbe mule ndani kuko kenye kinatamalizika.
Bagenda laba ekikutiya ekirimu ebituli. Eyo munda nga waliwo ekintu ekinaatera okudda.
Kumbe mule ndani kuko vyenye vinatamalizika.
Eyo munda mulimu ebintu ebinaatera okuggwa.
Mimi naambia mtu mmoja hivi, machozi yako ni bâche.
Ŋŋambye omuntu omu wano, amaziga go kye kikutiya.
Pia madharau uko nao ni bâche.
Okwo okuyisamu amaaso kikutiya.
Kuchekelewa ni bâche.
Okusekerera kikutiya.
Ndani ya ile bâche Roho Mtakatifu iko nafanya kazi.
Mu ekyo ekikutiya, Omwoyo Omutukuvu alikola mulimu.
Wakati chantier itamalizika, batakokota ile bâche, bataona mtu mwenye Mungu ametengeneza.
Bwe bamala okuzimba, bagenda sikawo ekyo ekikutiya. Bagenda laba omuntu Katonda gw'akoledde.
Oh, Bwana akutengeneze kwa jina la Yesu.
Katonda akuyambe mu linnya lya Yesu.
Bwana akutengeneze kwa jina la Yesu.
Katonda akuyambe mu linnya lya Yesu.
Nasema usilie, maisha yako ya leo ni bâche.
Ŋŋambye tokaaba, bulamu obwaleero kikutiya.
Roho anatufunikaka senya anatatengeneza kitu.
Batubikka nga balina ekintu kye baagala okutereeza.
Kumbe Roho Mtakatifu anafunika juu kuko neno,
Kumbe Omwoyo Omutukuvu abisse lwakuba waliwo ekigambo,
kuko opération.
waliwo operation.
Banataka ingiza mbegu mutumbu ya Maria.
Baagala yingiza seed mu lubuto lwa Mariam.
Maneno ya mbegu haionekanake na batu.
Ate ekigambo kya seed tekirabika na bantu.
Hata bibi na bwana banajifuchikaka
N'oba omukazi n'omusajja basooka ne beekweka
ya mbegu,
ebyewaggulu
na batoto biko banaona
ng'abaana nabo balaba.
hivi vyenu vya matelefone, aone kama ni bwenda bazimu.
Bino ebyammwe eby'oku ssimu tolaba nti bugwi w'eddalu
Maneno ya semence, mwanamke unaonekana, mwanaume unaonekana, banafunikaka, banafunikaka.
ebya semence, omukazi ng'alirabika, omusajja ng'ali olabika, mulina okwebikka, mulina okwebikka.
Au pasho onekana wakati semence iko naingia ndani yako.
Tolina kulabika wadde, tolina kulabika ng'ekikiri kuyingira, tolina kulabika.
Usikie, bakamufunika.
Ne bamubikka.
Siku tutafika hayo,
We tutuuka eyo,
ngali ndauliza Mariamu bilikuwa kai,
nti ŋŋenda buuza Mariam kyali kitya,
bilikuwa hai.
kyali kitya.
Hamuoni kama vya Mungu vingine tu niko na nyamaza nisiseme vyote.
Temulaba nti ebya Katonda ebimu byakusiriikirira ne sitoogera.
Anatoka mubashi,
N'ava mu kikutiya ng'alina olubuto.
aisha kuwa na mimba. Mbingu iko na masecret.
Waggulu waliwo secrets.
Tabia ya Mungu
Enkola ya Katonda
hapendake funua kila kitu, Bishop.
tayagala abikkule buli kimu, Bishop.
Ukipata nabii wa kusema sema kila siku, huyu akili yake nayo ilishaanza sema.
W'ofuna prophet ng'ayogerayogera buli lunaku, kitegeeza naye amagezi ge gatandise okwogera.
Mungu anaweza kuwa na vya kusema na hata sema kila siku.
Katonda ayinza okuba ng'ayagala kwogera naye tagenda kwogera buli kaseera.
Manabii biko wanapanga programu ya leo kutakuwa unabii na kenze.
Baprofeti bagamba leero bagenda beerayo prophetizing nga ku ssaawa 10.
Watu wanaingia mkanisa, tangazo inakuja kwa madhabahu aseme leo kuko service ya prophecy lakini itakuwa na 16h30.
Abantu ne bayingira mu church ne babagamba leero waliyo service ya prophetizing naye egenda beerayo nga ssaawa 9.
Hii kanisa ya hivi muiogope.
Eyo church we bati mugisabire.
Logique.
Logic.
Baba anasema sina mtu, jua anajua ifo akuwe na mtu.
Taata n'agamba sirina muntu lwakuba akimanyi nti alina okubeera n'omuntu.
Sasa Mungu ni dictateur.
Katonda dictator.
Nyi muko mna hukumu hukumu ba président dictateur mu monde. C'est comme ça qu'il faut être.
Muli wano mulaba ba president ob'omu nsi.
Hawezi diriger kama hauko dictateur.
Tosobola kuleadinga nga toli dictator.
Kama hauko dictateur, population itakudicte.
Bw'oba nga toli dictator, population egenda kudictatinga.
Mungu njo dictateur wa kwanza.
Katonda ye dictator asooka.
Anasimama.
N'ayimirira.
Sikia Yesu.
Wulira Yesu.
Apa, s'il te plaît, lève-toi.
Yimirira.
Anatia kwa impératif.
N'ateekawo N'ateekawo order.
Avec ordre. Lève-toi.
Yimirira.
Papa sa alijilever.
Taata we yayimirira, aba agenda, ne bamugamba ddayo.
Anataenda. Banambia rentrer. Prends ton lit.
Yimirira awo.
Alisha ikamata anasimama iko naangalia Yesu.
N'ayimirira ng'atunuulira ne bamugamba tambula.
Allez, marche. Hivi nyumba anaponesha watu.
N'agamba watu we bayimusa abantu.
Hata kama ni avantage, inakuya mu dictature.
N'obanga advantage naye ejja mu dictator.
Mais quand même il faut kuwe respect.
Ne walina obeera respect.
S'il vous plaît.
Nsaba.
Est-ce que mnajua mule baba alikuwa ni mzee?
Omanyi nti oyo omusajja yali musajja mukulu.
Yesu alikuwa mtoto mdogo.
Yesu yali mwana muto.
Kuko maprobleme ingine haiwezi toka kama hamkuipatia mamlaka ya kutoka.
Waliwo ebintu ebimu nga olina osooka obikako ovaayo.
Kuko maprobleme ingine sharti ugeuke wa mamlaka kwa ile probleme yako.
Waliwo ebizibu ebimu ng'olina okufuuka ow'amaanyi ku ebyo ebintu.
Sharti uiambie lève-toi,
Olina obigamba yimirira.
prends ton lit, marche.
Yimirira. Tambula.
Na probleme nayo najiuliza tangu siku gani huyu alipataka hii mamlaka?
N'ekibuuzo kyebuuze kuva ddi ono ng'alina guno obuyinza?
Na mapepo inasema gisi tulikuwa tunamuyua hakuwa naomba hivi.
N'emizimu ne gigamba nze engeri gye mumanyimu buno obuyinza abuggyewa?
Hii mamlaka ameitosha wapi? Nibarévéler nimalize.
Kambagambe.
Mimi nasema bya mingi.
Nze njogera bingi.
Niko naangalia nje nadhani abuyangia.
Nditunula bweru ne ndowooza tebunabaziba.
Na mimi namalizia hapa.
Naye ngenda malira wano.
Namalizia hapa.
Ngenda maliriza wano.
Mimi napenda hii neno
Njagala kino ekigambo.
Bakristo ya El Shaddai muisikie.
Bakristu ba El Shaddai muwulire.
Sijawahi kutembelea kanisa yenye neema ya kutembeza watu duniani
Sinnabatambula mu church endala.
kama hii.
Church ng'eringa eno.
Mtu iko nakuya na bafunza kumuguru.
Omuntu ali kujja ng'alina ebintu mu bigere.
Hana biato.
Talina ngatto.
Neema yenye iko hapa inamupa forme.
Ne ekisa ekiri wano ne kimuwa form.
Haikutolewa kwa kila mwanadamu.
Si ku buli muntu.
Nilishapita na kesho tena ndapita.
Nayiseewo n'enkya ngenda yitawo.
Biko naenda nanionyesha manyumba ile ni ya mtu fulani, ile ni ya mtu fulani.
Ngenda nga baŋŋamba eno nnyumba ya muntu, eno nnyumba ya muntu.
Bali niambia tena na kesho ndaenda ombea ingine.
N'enkya baŋŋambye ngenda genda nsabira ennyumba endala.
Ni ya batu benye baba yenu alibapokeaka
Y'abantu taata wammwe be yayaniriza
habana sura.
nga tebalina face.
Na bo peke balinitémoigner.
Bokka ne baŋŋamba
Bishop Prince ndabakia reconnaissant mu maisha yake.
Bishop Prince ngenda sigala nga nkuteekamu ekitiibwa.
Papa uniombeye nibakie reconnaissant.
Taata nsaba onsabire.
Kwenye mi natoka Prince asingenipokea, asingenitunza chini ya neema yake, kama sina maisha yenye niko nayo leo.
Gye nva Pastor Prince singa teyanyaniriza, singa teyantwala wansi w'omukisa gwe, singa sirina bulamu bwe ndimu leero.
Nikamwambia ile Kiswahili yako
Ne mugamba ekyo ekiswahili kyo
njo yenye inakosa binywa ya batu bengi.
yetali mu kamwa k'abantu abangi.
Mama, mtu akikutendea mazuri, hata haumupe franga, sema tu merci.
Abantu omuntu akolera ekintu n'oba tomuwadde ssente mugambe thank you.
Sema tu merci.
Mugambe neeyanzizza.
Merci yo peke inaweza ongeza baraka ingine.
Okweyanza kwokka okuteekako omukisa omulala.
Vous voyez maintenant le problème que nous avons. Unaona magumu yenye tuko nayo.
Omanyi obuzibu bwe tulina?
Shida yetu njoo hii.
Obuzibu bwaffe,
Saa yenyewe Mungu anakia tutendea miujiza.
Katonda agagenda tukolera ekyamagero.
Kuko kitanda mwenye kwa hapa.
Waliwo obuliri omu obuli wano.
Hii kitanda
Buno obuliri
ilikuwa ya munene,
Buno obuliri bwali bunene,
amupya.
Bwali bupya.
Magonjwa ya baba inaifinya wewe, inaiponda.
Obulwadde bw'oyo omusajja bubugutte.
Huyu baba aende kutoilette nje.
Ono omusajja tagenda wabweru ku ttooyi.
Ile kitanda na njo ishageuka WC yake.
Kwoba obuliri kwapama.
Akitapika, anatapikiaka njo ile matelas.
Bw'aba ng'asesema, asesemera kw'obwo obuliri.
Matelas inavumilia.
Obuliri ne bubeerawo.
Iko inasema hivi.
Ng'egamba nti
Muda ya kunitapikia yako Ndavumilia tu itaishaka.
Akaseera ak'okunsesemerako ŋŋenda beerawo bugenda kuggwa.
Siku ya visitation.
Olunaku lw'okukyala nange tonneerabira.
Na mie usinisahawaki. Matelas iko navumilia.
Obuliri buli kubonaabona,
Matumaini ni kwamba habitabakia hivi milele.
naye hope egamba nti tebigenda beera bw'ati lubeerera.
Kuko siku tu utakuwaka visité.
Waliwo akaseera w'ogenda okyala.
Na mie matelas ndatoka chini ndapanda yulu.
Nange ngenda va wansi nyimirire.
Trois verbes. Lève-toi.
Yimirira.
Sie sa tu tunajilever na tuna marche.
Ffe we tuyimirira nga tutandika otambula.
Yesu anasema papa, rudia, rudia hapa.
Katonda n'agamba taata komawo wano.
Rudia hapa.
Komawo wano.
Kama tunajilever na ulisha marcher.
Lwaki oyimusa ate n'otambulirawo?
Rentre.
Komawo.
Prends ton lit.
Komawo.
Prends ton lit.
Komawo.
Hii kitanda nayo ilikubeba miaka 38.
Ne buno obuliri bukututte.
Leo unainuliwa, unataka acha kitanda.
Leero oyimuse oyagala leka obuliri bwo.
Rentre ici, rentre.
Komawo wano.
Magumu yetu.
Obuzibu bwaffe.
Papa Prince tuombe.
Tata Prince tusabire.
Papa Prince na shi tufungulie hata madossier.
Tata Prince naffe tugulirewo dosi.
Papa Prince na shi utusemee hata kule Bulaya.
Papa Prince naffe tuyambe.
Papa na shi ututumie hata kiato.
Papa naffe tusindikireko ku ngatto.
Acha nibambie, wakati Mungu atababariki, Mungu anakukutana huko kwa hii kitanda.
Kambagambe akaseera Katonda wagenda okuwa omukisa, wagenda okusangako obwo obuliri, w'oyimirira mu bulamu bwo, w'ofuna omulimu, w'ofuna ssente,
Ukisimama mu maisha yako, unapata kazi, unapata pesa. Hapana sababu kitanda yenye likupelekaka.
teweerabira obuliri obukuteme,
Musisahau.
temwerabira.
Papa Prince, jaribu ya hii kanisa yako.
Tata Prince, obuzibu bw'eno church,
Nikwambie ni nini? Banazania uko tajiri hawezi kupatia moja ya kumi.
balowooza oli mugagga tebasobola kuwa kimu ky'ekkumi.
Akili ya kila mtu.
Naye amagezi ga buli omu gwalina obbawa.
Wewe ndio unaweza wewe ndio unaweza bapatia. Biko banaelewa abo benye banuzisha himakala na mafuta.
Bali kulaba abantu batunda manda ne butto, abalala basitula ebintu ku mutwe,
Benye biko mu Uganda banabeba mabase kukichwa. Banazania habawezi kukubariki, wewe ndio unapaswa wabariki.
ne balowooza tebasobola kuwa mukisa gwalina obbawa.
Na bikibakia vile utaendelea sana, lakini Bakristo banabakia chini sana.
Wekisigalawo ekityo, ogenda genda mu maaso, naye bakristu bo bagenda sigala wansi nnyo.
Kama aba batu banatabarikiwa, baelewa ya kwamba wewe uko matelas, uko na babeba.
Bano abantu abanga baagala bafuna omukisa, balina otegeera nti gwe buliri gwali obatwala.
Wakati banainuliwa banapata kitu mu maisha, basi kusahabu wewe mwenyewe ulibapeleka.
Bwe bayimuka bafuna ekintu mu bulamu, tebalina kwerabira gwe yabatutte.
Kamata baraka yako, ibada isimalizike.
Twala omukisa gwo, bwe kiba nga kyekutte, jangu okwate ogambe omukisa gwange guguno, omukisa gwange guguno.
Leta, gusa mikono, sema papa, baraka yangu hii, baraka yangu hii. Mie nabambia, mimi naambiaga kanisa ya Butembo,
Nze mbagamba, nze ngamba church e Butembo,
ule fia wangu sio kama alijaliwa neema kuya hapa tena.
oyo muwala wange simanyi oba yazze wano olwaleero.
Mie naambia watoto yangu hivi, nikikuombea unabarikiwa, unaenda Canada, unaenda Amerika, haunitumie kitu, ndakurudisha tena Butembo,
Mbagamba nti we mba nkusabidde n'ofuna omukisa, n'ogenda e Canada, n'ogenda America, nga tonzijukidde, ŋŋenda kukomyawo wano e Butembo,
ndakurudisha.
ŋŋenda kukomyawo.
Shumie njo nilikuombea ukaenda, manake niko na mamlaka ya kukurudisha.
Nze yakusabira ogende, kitegeeza nsobola okusabira n'okomawo.
Mie naweza ombea na mwenye alishafika aéroport mu États-Unis na kuambia hautayua bitageuka, batakutia tena mu avion.
Nsobola osabira n'omuntu ali ku airport, togenda bitegeera, bagenda kuteeka mu nnyonyi neera.
Utashitukia tena unalikuta Butembo Rwanda.
Ogenda okwekanga ng'onsanze e Butembo.
Ato ingi mundoa.
N'oba ng'oyingidde obufumbo nga gwa mukisa, ne mugula amamotoka, ne mufuna omukisa, wonneerabira ŋŋenda bukuggyamu,
Ndoa inakupa baraka. Munauza magari. Munapata neema. Ukinisahabu ndakutosha. Ndakutosha.
ŋŋenda bukuggyamu.
Juu mie mimi nasemaka hivi.
Lwakuba nze ŋŋamba nti
Il faut toujours, inafaa tu kukumbuka matelas.
buli kaseera olina okujjukira obuliri.
Kama meme na shie tumevumilia.
Naffe tubaddewo, naffe tubaddewo, ne mutusesemerako, ne mukola buli kintu.
Mumetufinya, umetutapikia, umefanya vyote. Niko nasema Mungu batoto yangu batabarikiwaka.
Nga ŋŋamba Katonda abaana bange bagenda kufuna omukisa, Katonda bagenda okuyimuka, nange banzijukire.
Mungu siku batainuliwaka. Na mie baba nikumbuke. Mie nikuone Mungu anakukumbuka. Unaikala kimya.
Nze nkulabe nga Katonda akuyimusiza ng'osirise busirisi.
Amujue mimi natumikiaka.
Temumanyi muntu gwe nkolera.
Hata mimi peke sikurudisha kwanza, yeye peke atakurudisha tu.
Nange oba sikuzizzaayo, ye agenda kuzzaayo.
Jana usiku silale.
Ejjo ekiro seebase.
Ona niko namwambia Mungu.
Olaba nga ndi kugamba Katonda,
Baba, valisha maneno yote ya unabii mwa hii kanisa.
Batu babarikiwe.
Yambaza buli kigambo kye nawaddeyo.
Nataka nyuma yangu tena nikienda siku narudia nikutane tena témoignage.
Njagala we mba nga ŋŋenze, bwe nkomawo nsange testimonies.
Est-ce que mimi nakuyua kwenye ulizaliwaka?
Nkumanyi gye wazaalibwa.
Mimi na babako.
Mmanyi taatawo.
Siyue kama uko mrega, uko mlozi, uko nani, siyue.
Simanyi oba oli murega oba oli mulogo, simanyi.
Siyue uko wapi.
Simanyi oba oli waawa.
Mais toute la nuit, j'ai passé une nuit blanche.
Naye buli kiro kyonna nasazeewo siteebaka buli kiro.
Kanisa ya Butembo sikutaya hata jina ya mtu mmoja.
Saayogedde wadde n'erinnya ly'omuntu omu e Butembo.
Mungu kumbuka bajakazi ba El Shaddai Vision Church.
Nagambye Mukama yamba abasumba ba El Shaddai Vision Church.
Kumbuka batumishi.
Yamba abasumba.
Kumbuka bale baimbaji. Niliombea badada hapa.
Yamba abo abayimba
Niko naona sura lakini siwe mtu.
abo abasisita bonna.
Mungu kumbuka ule dada mwenye aliimbishaka ile nyimbo.
Jjukira oyo sisita oyo yayimbisanga akayimba.
Mungu kumbuka ile chorale.
Jjukira eyo kwaya yimusa abantu.
Mungu inua watu. Mie muniache Butembo, nyi muinuliwe.
Nze mundeke Butembo mwe muyimuke.
Nabaambia ndabarudisha.
Mbagambye ngenda bakomyawo.
Yangu mimi najisemeaka, ule mtoto yangu ananiua.
Nze njogera bwogezi. Muwala wange amanyi.
Muba pasteur yote ya Butembo mwenye hakufiai kumdomo minjo wa kwanza.
Bapasita bonna e Butembo atafa kamwa nze ndi nze asooka.
Mimi natabiri
Nga profetizinga
kila probleme maisha yako, ipende na isipende, mimi naiondoa au nom de Jésus.
buli kizibu mu bulamu bwo. Kyagala oba tekyagala. Kijjayo mu linnya lya Yesu.
Naenda kubifungo, kila kifungo ya batate ya ba grand-père yenye baliweka maisha yako, hakuna négociation, hakuna négociation.
Ngenda n'abala. Buli ekyakusiba kyabajjajja, kyabajjajja bye baateeka mu bulamu bwo. Teri kunegotiatinga, teri kunegotiatinga.
Mimi natumia dictature, mimi nakata ile makamba au nom de Jésus.
Nteekayo dictator. Byonna mu linnya lya Yesu.
Nilikwambia jana, utakapoenda usifanye nini?
Nisikusabu.
Unanisahabu na kurudisha. Jo vile mie mimi nakwaka.
Bw'atyo nze wenkola.
Sasa unaona hapo watoto yangu mnasema tati, grand-père unatutania.
Bw'olaba awo abaana bange ne bamugamba, jjajja,
Na mimi napendaka batoto yangu nibatanie, nibafurahishe, na niko nasema kwa madhabahu.
nange njagala baana bange mbasanyuse nga ndi kwogera wano ku kituuti.
Lakini wanasemaka hivi, mtoto wa akili anasikiliaka mfuchu.
Abalala bagamba omwana w'amagezi awuliriza ku kigambo kimu.
Kazi yangu mie ni kubabariki.
Omulimu gwange bbawa mukisa, omulimu gwammwe kunnyambaza, omulimu gwammwe kumpa mmere,
Kazi yenu nyie ni kunivalisha. Kazi yenu nyie ni kunipatia chakula. Kazi yenu nyie ni kusema siku moja kule Bulaya mutaikalaka nye bade, mutanitumiaka TX.
omulimu gwammwe kugamba lunaku lumu tutuule babiri, mugenda kunsindikira takes.
Mnaona ni ya kabambi?
Mulaba nnene.
Nauliza, kwenye mtu amebarikiwa na Mungu, TX inaweza kuwa ya kubeba bibi kusoko?
Obanga Katonda akuwadde omukisa, takes si nnene.
Unaona wakati mnasema vile mama, maana langage yangu ni kusema tu Mungu ababariki.
Bwe njogera watyo mama, kitegeeza ngamba Mukama abawe omukisa.
Butembo ule binti wangu anajua kila fille wa Butembo, akuwa wa mkanisa yangu, akuwa wa makanisa ingine, kila fille wa Butembo iko mdeni yangu ya kuku.
Butembo omuwala wange amanyi, oba wa mu church yange, oba si wa mu church, buli mulaba w'Obutembo amubanja enkoko.
Umuulize, mimi nasemaga ndakuombea.
Mubuuze. Ngambe ngenda kusabira.
Unaingia mubunyumba, banaleta mali.
Bw'oyingira bufumbo ne baleeta dowry, mwezo mbuzi bbiri gye bagenda okukuwa, genda mu katale, gulayo enkoko ondeetere.
Mwa ile mbuzi mbili batakupatiaka. Enda musoko, nunua kuku uniletee. Amuyaona kama mimi nabariki ule fille.
Temulaba nti muwadde omukisa.
Ule mwenye niko naambia ataniletea kuku. Sina maana niko na tabiri dote itaingiaka mulopango.
Ndigamba nti dowry egenda yingira.
Ninaposema mambo kama haya, mimi nawabariki wa Kristo wote wa El Shaddai Vision Church.
Bwe njogera ebigambo bwe bityo, ndibbawa omukisa mwenna abantu ba El Shaddai Vision Church.
Mubarikiwe nyie wote kwa jina la Yesu.
Mufune omukisa, mufune omukisa.
Mungu abainue kwa jina la Yesu. Mupate baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mizimu yote ibaache au nom de Jésus.
Amen.
Tena au nom de Jésus.
Yesu.
Ikala na makofi ya kabambi.
Tuula nga okuba mu ngalo.
Kesho tena tutaendelesha. Bwana wa majeshi awabariki sana.
N'enkya tugenda genda maaso. Amen.
Nione vigelegele ya hii kanisa, vigelegele ya hii kanisa. Vigelegele. Muache baba yenu akuya hapa, baba yenu akuya hapa, awapatie matangazo na tuko tunatoka. Karibu mzee, karibu, ubarikiwe na Yesu.
Shangilia tena kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu.
Kuba mu ngalo mu linnya lya Yesu.
Haleluya. Njoo baba yangu mzazi ule.
Oyo ye taata wange.
Amen, amen.
Amen.
Niko naona papa, mimi najiona Amerika.
Bwe ndaba muzeeyi neeraba nga ndi America.
Mi njo baba wa watu wote Amerika.
Nze muzadde w'abantu bonna America.
Mimi ndio nabarikia ama ndoa zote za mkanisa yetu na za ziko za mkanisa yetu.
Nze abeerawo ku mbaga zonna ezaabwe.
Mimi nakuwa pastor wa communauté, mimi sikuwake wa kanisa El Shaddai tu.
Ndi pastor wa community, siri pastor wa El Shaddai yokka.
Kwanza nilijiproclamer mimi peke na bibi yangu tukafanya réunion na élection mwetu, nikakuwa president wa Waswahili wote.
Nagambye tugenda beera president w'Abaswahili bonna.
Na mkiona mimi navala manguo yangu tesha kwa MGM, Mundeke Gospel Mission. Lakini kusema mimi ndio mnasimamia Waswahili wote.
Nze ayimiriddewo ku Baswahili bonna.
Na ukikatala mimi sijali juu hakuna election.
Bw'ogaana nze sifuddeyo lwakuba teri ku electinga.
Niko tunaomba Mungu anikutanishe na Trump, nimwambie nikasimamia Waswahili.
Njagala Katonda nyambe nsange Trump mugambe nze ku representinga Abaswahili.
Bwana akubariki sana mpendwa.
Amen.
Na Bwana endelee kutendea mema.
Amen.
Tunasema nini juu ya mhubiri wetu?
Tugambye ki ku musumba waffe?
Ambia Mungu pembeni yako usikose kesho.
Akuliraanye tobula nkya.
Usikose kesho.
Tobula nkya.
Usisahau kama leo tunafundishwa kwamba wengine ma délivrance yenyewe haina besoin ya wewe uombe.
Teweerabira nti leero basomesezza. Waliwo deliverance nga tekyetaagisa gwe kusaba.
Na mimi nakutabiria tu siku ya leo.
Nange nkugamba olwaleero.
Crise inaisha maisha yako.
Poverty eweddeyo mu bulamu bwo.
Nasema tena kwa hii madhabahu, crise inaisha maisha yako.
Ngambye neera poverty eweddeyo mu bulamu bwo.
Hautakosa tena pesa au nom de Jésus.
Togenda kuddamu kubulwa ssente mu linnya lya Yesu.
Mungu aliyetubariki akukumbuke na wewe pia.
Katonda eyampadde omukisa naawe akujjukire mu linnya lya Katonda.
Kwa jina la Yesu. Saison ya kukosa makuta inaisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiendelea kusema utakosa adabu. Baba akishamaliza sema sio utasema tena.
Taata wabanga amaze okwogera ffe tetulina kuddamu kwogera.
Tuna matangazo kidogo.
Tulinayo ebigambo ebitono.
Tangazo ya kwanza, tumeamua kujengea Mungu Kampala.
Ekisooka tukkiriza okusabira Katonda wano mu Kampala.
Tumeamua kujengea Mungu hekalu ya mzuri.
Tukkiriza okuzimbira Katonda church ennungi.
Na hapa hapa.
Wano wano.
Niliambia baraza tuzishe hapa, tutafute nafasi ya kabambe, akasema hapa njo hapa.
Nagambye abalala tutunde wano tusobole okugula awantu awanene ne bagaana ne bagamba wano.
So siku ya posho na 10h juste.
Saturday ku 10 a.m.
Kuanzia kesho kisha mkutano kutakuwa ba mason batakuwa hapa wako banachimba déjà fondation.
Enkya abazimbi bagenda beera wano nga balikola foundation.
Maombi yetu ni tuanze kwa tuko tunaomba na tuko tunataka parti kapata mpaka majengo kwanza.
Okusaba kwaffe twagala tubeere nga tusaba naye nga tulaba akantu wadde kapaata akatono nga bali kuzimba.
Tuko tunabomola mbao tunatia mabriki, tunabomola mbao tunatia mabloke.
Bwe baggyawo embaawo nga bateekawo bricks, mbaawo ne bateekawo bricks.
Na tumesema kwamba kuanzia leo El Shaddai hakuna langage mbili.
Tugambye okuva na leero teri languages bbiri.
Ni langage ya sima, block, mai.
Tulina cement ne bricks, amazzi.
Na tukasema na kama huna lare kuya tu tumike basi na nguvu zako.
Bw'obanga tolina ssente jangu n'emikono gyo.
Kitu mwenye naambia watu liko Kampala,
Kye nsobola okugamba abantu abali wano e Kampala,
kuna wale wenye majengo haitaisha na Mungu awabariki.
waliwo abantu nga okuzimba tekugenda kuggwawo nga Katonda tankuwa mukisa.
Kama utojisha viatu ndio viujisho kio ujengee Mungu.
Bw'obanga ogenda tunda engatto zo zitunde ojje ozimbire Katonda.
Kwa sababu haiko kila mtu alipewa neema kujengea Mungu.
Lwakuba si buli muntu yawadde omukisa ogw'okuzimbira Katonda.
Kuna bwana mmoja mwenye alikuwa l'homme selon le cœur de Dieu. Hakuna mwabudu kama vile Daudi.
Teri muntu asinza nga Dawudi.
Lakini Mungu akamwambia hapana wewe.
Naye Katonda n'amugamba si ye ggwe.
Kisha Mungu akapatia neema mwenye ataenda oa 1000 femmes ndio amjengee.
Katonda n'amuwa omukisa ng'agenda kuwasa 1,000 wives.
Kuelewa vya Mungu haiko facile. Kuelewa vya Mungu haiko facile.
Okutegeera ebya Katonda si kuzibu.
Na shi Mungu ametupa neema.
Naye Katonda atuwadde omukisa.
Yenye aliima ba tate yetu.
Gwe yamma bajjajja baffe,
Ametupatia neema kumjengea.
atuwadde ffe omukisa omuzimbira.
Kuna faida tatu kujengea Mungu.
Waliwo benefits ssatu okuzimbira Katonda.
Unaona kisi mko
Olaba engeri gye mulimu wano?
mimi ndio nilijengaka hii mazao mimi na bibi yangu.
Nze yazimba wano nze ne mukazi wange.
Mimi ndio nilitiaka hiki bandauli huko.
Nze yateekawo kino ekintu.
Nyie mlitia ma triplex na matala.
Mwe mwateekawo amataala
Lakini hii masababu hii ni pesa yangu hii.
ne wano zino ssente zange.
Nakumbuka tulikuwa tunataka tafu kuzoa mnyumba,
Nzijukira baali bagenda natugoba mu nnyumba,
lakini tukatumaga pesa ya kutengeneza.
naye ne tusindikira ssente.
Na wewe tulitumiaga wakatukula kizi.
Be twasindikira ssente ne batulya ssente,
Wakaiba Mungu.
ne babba Katonda.
Amen. Na après kumaliza hiyo wakaenda fungula kanisa.
Naye bwe bamala okubba ne bagenda ne bagulawo church.
Lakini kila wakati mkisimama kwa madhabahu,
Naye buli we nnyimirira wano,
mimi nakuwa nabarikiwa kwenye niko.
nze mba nfuna omukisa wendi.
Hii instrument mimi ndio niliuzaka.
Eno instrument nze yagigula.
Na ile kipe yangu tuko États-Unis.
N'eyo group yange eri America.
Mungu abariki mwenye aliuza drumu.
Mukama w'omukisa yaguze drums.
Na Mungu abariki pia mwenye aliuza mabiti.
Mukama w'omukisa n'omwoyo yaguze entebe.
Kwa sababu tunaangalia kama foto kia mpya kinaingia ni kia wapi.
Tulaba ebifaananyi ne tugamba ekipya ekyayingiddewo kye kiriwa.
Unajua udhaifu ya kanisa yenyewe siko Kampala
Omanyi ennaku y'abantu abali wano e Kampala.
ni kwa sababu Mungu mnapenda watu wenyewe wako Bulaya ndio bafanye kazi ya Mungu hapa.
Muli kwagala abantu abali wabweru baba bakola wano omulimu.
Leo wakifanya kazi ya Mungu hapa wanaiba baraka, bonjo wanabarikiwa, wenyewe mtabarikiwa.
Bwe bakwala wano omulimu gwa wano bwe baba batutte omukisa gwammwe.
She wakati yetu shie tulijenga makanisa, nilipita kwa Orebu nikakamata foto.
Ffe we twali wano twabuildinga churches.
Nikamwambia watoto wangu, mnaona hii Orebu hii? Hii madirisha hapa mimi ndo lare yangu hii.
Nalaga abantu ne ŋŋamba olaba eno zino zaali ssente zange.
Hata foto niko naona nikaonyesha watoto yangu.
Nalaga abaana bange ekifaananyi.
Kuna kanisa ingine inaitwa Zion.
Waliwo church endala bagiyita Zion.
Tulienda hako na Amani
Twagenzeyo ne Amani
mu 2015 kisha ndoa.
mu 2015
Wakasema tuko tunafanya utoaji, nikasema strategy gani ndatumikisha?
ne ŋŋamba strategy ki ye ŋŋenda okukola wano.
Nikaangalia kuna mlango, nikasema ndio kwa watu wanaingiliaga pale kwa mlango.
Ne ndaba nga tewali luggi abantu we bayingirira.
Nikasema ndauza mlango na sina lare.
Ne ŋŋamba nze ngenda kuwaayo oluggi wadde sirina ssente.
Ndauza mlango.
Ngenda gula oluggi.
Karudia kunyumba, nikamwambia bibi yangu
Ne nzirayo waka ne ŋŋamba mukazi wange ssente z'oluggi zigenda vvaawa.
lare ya milango itatoka wapi? Kwa sababu nilisema vile Mungu akatumana Kongo Kome. Mimi nishakuwa mchungaji wa Kongo Kome hapa Kampala. Kongo Kome alikuwa mshirika Mweli Shaddai, vice president wa baba. Hello?
Hello.
Na hatuna kitu, meimani tu, eh?
Sirina kye nnina naye just hope.
Mungu anaangalia ndio wenyewe uko na waza sasa hii.
Katonda alaba ky'oli okulowoozaako.
So kama uko na waza she tutajenga, tutajenga.
Obanga oli kulowooza ffe tugenda zimba, tugenda zimba, ate tugenda kufuna omukisa.
Na tutabarikiwa. Shawota bakia naimba nyimbo za sifa na mabudu.
Gw'ogenda sigala ng'oyimba okusinza n'okutendereza.
Sema waombaji wengi hawatoake ndio wanabakiaka bakalomba lomba tu.
Abasabi abangi tebawaayo. Ky'ova olaba basigala nga basabiriza.
El Shaddai tujengee Mungu.
El Shaddai tuzimbire Katonda.
Nilikia Kampala sina mpango wa kujengea Mungu.
Nazze e Kampala nga sirina plan ey'okuzimba.
Nilikuwa sina ile mpango.
Nali sirina eyo plan.
Nilikuwa nakimbia sana.
Nali ndi gidduka.
Kwa sababu nilikuwa napenda wengine wapate ile revelation.
Lwakuba nali njagala abalala bafune eyo revelation.
Kuna wakati mchungaji anipigia simu akaniambia, papa, tuko tunachia matriplex mkanisa. Akasema mie nitie matriplex mimi.
Omusumba we yankubira n'angamba taata tuli kuzimba, ne ŋŋamba nze nteekewo ebyo.
Nikamwambia, jua nini hamwezi anza jengea Mungu?
Lwaki temusobola tandika kuzimbira Katonda?
Akasema tunapenda ndio tutie matriplex.
Ne bagamba bo baagala teekawo timbers.
Sasa zitaoza, triplex zitafanya nini?
Timbers zigenda kuroteninga.
Zitaoza. Nikamwambia sitatumana hata dolari hapo.
Ne mbagamba sigenda sindika wano wadde $1.
Niliporudia pale nikakutana kanisa kone nia.
We nakomawo ne ndaba nga church erina eyo, erina ekyo ekirowoozo.
Baraza kone nia. Banasema inabidi tujengee Mungu. Nikamwambia hata kama sina programu ya kujengea Mungu hii mwaka.
Ne bagamba tuzimbire Katonda. Ne ŋŋamba wadde sirina plan ezimbira Katonda, naye nange nnyingiddemu eno pulaani yammwe.
Lakini na mimi naingia mwa programu yenyewe mko nayo ili kwamba pamoja tujengee Mungu.
Ffenna tukwatire awamu tuzimbire Katonda.
Kama uko na brick, brick ni 2000 shile, 2000 shile.
Bw'obanga olina brick, brick emu ya 2000,
2000 shile brick moja.
brick emu ya 2000,
Saki ya sima 32,000 shile.
saaki ya sementi ya 32.
Kuya hapa siku ya posho tujenge Mungu.
Jangu wano, jangu wano tuzimbire Katonda.
Tujengee Mungu wetu.
Jangu wano tuzimbire Katonda waffe.
Na Mungu wetu ajibu mahitaji yetu.
Katonda waffe asobole okuddamu okusaba kwaffe.
Bakikulomba zo kwa sero utazipana leo leo.
We bazikusaba leero ogenda ziwaayo.
Nikivena hapa na bazungu batano, kuna ngaa kile good morning, how are you?
Wenzija wano n'abazungu bataano nga bababuuzaako.
Ma 50,000 zitatoka mwa kanisa.
Sente zigenda vamu eno church.
Bo, haiko sema munazo. Amen.
Si lwakuba nti temuziyina,
Lakini amjue ndio fasi ya kuzipana.
naye temumanyi kifo kya ziteekamu.
Muzipatie Mungu.
Muziwe Katonda.
Mtoto Mungu atawafungulia milango.
Mugenda laba Katonda wabakolera oluggi lwe nagula,
Juu ya mulango nyenye niliuzaka, mie ndio mkimbizi wa kwanza.
nze refugee yasooka.
Siko na ubiri, nisema siwezi hubiri na babangu anamaliza ubiri. Niko hapana ndio shuhuda.
Ngambye sobola kubuulirira nga taata wange ava kubuulirira.
Mie ndio mkimbizi wa kwanza mwenye alienda na bibi yake Bulaya, watu kwa wanasema kama anisingiza juu kwa aeroport.
Nze refugee yasooka eyagenze ne mukazi we ng'abantu balowooza just amperekeddeko ku airport.
Juu ilikuwa impossible.
Kyali impossible.
Aliingia siku ya immigration, anaingia ku dossier.
Yayingira ku lunaku lwa immigration we yayingira ku Katonda n'atuwa formula bbiri.
Mungu alitupatia tu formule mbili. Mwende mnavala manguo sawa sawa.
Mugende mwambale engoye nga zifaanagana.
Asere anatuambia msimutie.
Ne batugamba temumuteekamu.
Lakini nikasema mimi niko na Mungu, Mungu atatenda.
Ne ŋŋamba nina Katonda, Katonda agenda kukola.
Na Mungu akatusaidia.
Katonda n'atuyamba ne tugenda wamu naye.
Tukaenda pamoja naye. Mtu akashimama.
Omuntu n'ayimirira
Kaambia mimi nakia juu yenu.
n'agamba nzija wano ku lwammwe.
Nyie mko bibi na bwana, tukasema ndio, na madokima zote hizi.
Mmwe muli
Pale pale wakamtia hapo dossier.
ebintu byaffe biibino.
So bibi yangu akusembaka hata siku moja.
Mukazi wange teyagendako wadde.
Tulifikaka naye Bulaya.
Twatuuka naye America.
Asere ngana mtafuta Kampala.
Nga bakyamunoonya wano e Kampala.
Siku familia yake inaenda ku verification, wanamuuliza Lorette iko wapi?
Yagenda for verification ne babuuza Lorette aliwa.
Familia ndio anaanza ambia sasa Lorette alishaenda, asera i comprendre.
Ne mbagamba Mama Lorette yagenda nga tebalitegeera.
Kwa sababu Mungu anafanyaka vitu vyenye wanadamu hawezi comprendre.
Lwakuba Katonda akola ebintu ebyewuunyisa n'abantu.
Mungu akutendee vitu vyenye wanadamu hawezi comprendre.
Katonda akolera ebyamagero nga n'abantu tebagenda bitegeera.
Kupitia hii majengo ya El Shaddai,
Okutandikira ku wano okuzimba mu El Shaddai, Katonda naawe akujjukire.
Mungu pia kukumbuke. Siku ya Mungu, kwa sababu ya majengo itakuwa pa siku ya posho,
Ku Sunday, ku lw'okuzimba okugenda obeera wano ku Saturday,
na kwa sababu pia ya tunataka Kampala yote ibarikiwe na mchungaji mgeni,
n'olw'okuba twagala Kampala yonna efune omukisa,
na kwa sababu ya kazi yenye tuko nayo siku ya Mungu ya kuombea representant legal wa communauté El Shaddai,
n'omulimu gwe tulina ku Sunday olw'okusabira omusumba waffe.
kwa sababu Pastor Olivier tutamwombea kama vile representant legal bishop wa communauté El Shaddai hapa Uganda.
Amen.
Tupende tusipopenda atakuwa bishop, na tutamuita tu bishop.
Bw'oba oyagala oba toyagala agenda fuuka bishop.
Ndio kibaya vya Mungu vile. Mungu achagulaka venye sisi tunapenda,
Katonda talondawo ffe bye twagadde,
lakini achagulaka ndio venye yeye anapenda.
naye ye alondawo by'ayagadde.
Tutamvalisha kanzu,
Tugenda mwambaza ekkanzu,
atakuwa bishop wa community yetu mlifa Uganda.
agenda kufuuka bishop wa community yaffe. Ne bafuuka ba bishop badduka.
Lakini umwa kimbia atamrudisha tu,
Noono omu wadduka tugenda mukomyawo.
sababu umwa aenda na acha mama Christelle hapa. Amen.
Lwakuba ayinza okugenda n'aleka Mama Christelle wano.
Ana kazi kubwa, kwa maana Mungu ametupatia maono mpya.
Alina omulimu munene. Kyova Katonda atuwaddeyo okupya
Hatuko tu mu El Shaddai,
nga tuli muno mu El Shaddai,
lakini tuko mu Eglise Universelle.
naye tuli mu church empya.
Hatutumike tu kuhusu El Shaddai,
Tetukola just lwa El Shaddai.
lakini pia kuna makanisa mengine ambayo haziko mu community yetu, lakini tunatumika pamoja nazo.
Tulina church endala nga teziri mu community yaffe naye tukolera we wamu.
Tunaamini ya kwamba kazi yenye atafanya itakuwa mzuri.
Tukkiriza nti omulimu gwagenda okukola gugenda beera mulungi.
So siku ya Mungu tutaanza na 14 juste.
Ku Sunday tugenda tandika at 2 p.m.
Na bananiambia kama hapa kwa El Shaddai mnazoea vile vya 14 eh?
Simanyi oba wano mumanyidde ebyo.
Hello, ndio vile? Make 14 juste.
2 p.m.
Bageni watatusamee kwa sababu mtakutana labda tulibomola bomola, itakuwa chantier.
Bagenyi mugenda tusonyiwa, mugenda sanga nga tuli kuzimba.
Mungu atusaidie mvule sinyeshe.
Tusaba just enkuba tetonnya.
Na ikinyesha tutalobana ndani ya hekalu la Bwana.
Bw'obanga egenda tonya tugenda toba mu kkanisa ya Mukama.
Kwa hiyo tushimame tuombe Mungu.
Tuyimuke tusabe Katonda.
Uko unachukua sadaka yako mikono,
Kwata n'ekiweebwayo kyo
uko unaiombea,
ng'oli kisabira,
uko unaombea sadaka,
ng'oli kusabira ekiweebwayo kyo, ntuuyo zo.
ni jasho yako. Tamwacha mchungaji atakuya ombea sadaka.
Ngenda sabira omusumba ajja asabire ekiweebwayo.
Tuombea sadaka.
Agenda kisabira.
Tutatoa sadaka kisha baba atapanda tukishimama tu na anatubariki tena na tunaenda kunyumba.